Shout out to you. That's Mr. Tough mwenyewe. Kade moja nusu. Loving the show all the way from Kasa. Hey, shout out Kasa maze. Maze Kasa nimekuwa huko maze. Anyway, story for another day, stories za Kasa. Big Mike one, by the way. You mean big up. Thank you. Poru 160. Interesting name. You guys maze mko na majina hapa ndani. Poru 160, thank you. Shout out back to you. Watching live from Dedan Kimathi University. God damn it. Tuende sana. Dedan Kimathi University. I think this is in... Is it in Nyeri? All right. Dedan Kimathi. Okay. I'm about to wrap. Melissa, GM 4374. You say, hey, Mike one, with like 5 Y's. What does that mean, Melissa? Usually a hey just has one Y. Na try kuniteka. Manua take break kiasi, asichoke sana, ata lose train. Bash ashikilie guest moja full. Yo, Bash, so the guys want you kushikilia like a full guest yourself. Manu needs to take a break. Inasemekana hivyo maze. That's John Ronnie 1679. Shout out to you, John. Aya, Bash amesema atashikilia yuko area. Ambia Bash afungue DM. You guy, kuna biz hapo bado tunaweza piga clean. Ah. Sasa Roni unaambia Bash afungue DM na we ni member of the same gender. Oh. Anasemana namba ya Maria Prude. Okay, we'll do like 3 more. And then these guys will come back. We have guests for you guys. Who's next? Felix Kemei. Relax, Felix. Kuna guest. Cheza chini. Following as I'm traveling from Nakuru to Nyeri. That's called Papi. Feels weird to call another man Papi. Safe travels. Keep it locked. Tuko hapa. You all realize this can't happen in Uganda, right? Sasa unatakaje, Mr. Ajiuzulu, Rais Ajiuzulu. You can't give away your plan kwa jina yako, Rais Ajiuzulu. So it can't happen in Uganda kwa sababu Rais amewakazia. Iza jo. Oh, ni salamu tu Mike one. Thank you, Melissa maze. Thank you. Forgive me for getting too excited maze. Nimesalimika sana. Keep it locked. Keep it locked. Keep it locked. Kuna msee anasema ako locked lakini sisomi jina yake. It's a trick. Umeona hiyo jina? All right. Let me see if these guys are ready. Raquel, you've been ready. All right, guys. I'll see you in a few. We'll read more of your comments. Our guest watarudi back. Peace out.
Haya, pigeni makofi, pigeni makofi.
Haya, what up, what up, what up, what up, wadau, wadau, mazee. Shout out to everyone who's been here. I think 18 hours left.
Hey.
Manze.
Tumepiga 5 hours, 50 minutes.
Let's go.
And I'm feeling very energetic, you guys.
Yeah.
We have some fresh energy. Guest mazee ni nani jo?
Guest.
Nataka chat niambie. Mnadhania guest ni nani mazee?
Maina Muni.
Huyu guest ni wa maana sana. Huyu guest ilibidi tumbook before akuwe famous, unajua? Hii interview nilikuwa nimeongea na huyu boys nikamwambia ile siku utafaulu mazee usi.
Eh. Akiwa high school vile alianza, si ndio?
That's why msee hawezi lenga ni simu yangu hadi saa hizi. But anyway guys, welcome back to the live.
Ah.
I am joined by Maina Munene here in the building.
Ooh, whoop, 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 whoop.
Maina Munene, the
Maina Munene.
Ni gani?
founder and creator, ile ya green huko.
Ebu.
Guest anajituma, the founder and creator of Comedy Culture, Maina Munene, bwana spokesman mazee.
Hey. Eh, mwenyewe.
I mean, if you don't know who Maina Munene is, mazee, get the fuck out of that cave, mazee. See the sunlight. On the farthest end, we have Mama Pod, Nduta mwenyewe, straight out of Ngong, massive, you guy.
Woohoo! Massive 111 yo.
And without further ado, our guest tonight is the biggest, the baddest, the most creative and funny content creator and comedian in the country, the one and only comedian Mwirigi.
Mwirigi.
Po, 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 po. Ah, wazi jifinyie.
Eh, bu jifinyie.
Finya hiyo kitu. Napenda guest, piga kabisa mazee.
Watu wanadhani najituma bure, unajua Manu doesn't have a lot of time left, to be honest.
You guy.
Na tulikuwa tushaongea take over ni mimi na wewe.
Unajua tulimwambia ndo apige hiyo nini ndo at least exercise. Unajua at his age ame
Maze, unajua Manu anytime hata hapa tu before the 18 hours unaweza ona
Eh. Mwirigi hata kama sema si mnajua mimi ndo najua kufinya ile kitu. The succession battle begins.
Tuanze kufikiria jina mazee.
maze,
Manu akidedi day one nabadilisha hii jina hii podcast hii.
because there is no way ati oh legacy sijui
Check.
Iitwe Mwirigi Podcast.
nini, nah. Nah, that has to go. What do you mean Kisiangani?
Welcome to the Halaiki Podcast. No, Manu arudi.
Manu is done.
Ameenda na arudi tena.
It's over.
Karibu sana Mwirigi mazee.
Yeah.
Maze, thanks for having me.
You're doing amazing stuff bana, you guys.
Na nyinyi hadi mko na assistant. Unajua kitambo nyinyi ndio Halaiki alikuwa anashinda amenipigia ati hello we tunakutana saa ngapi? Sasa naambiwa acha utapigiwa upewe location.
Hello. Yeah.
That's grown.
My team will reach out to your team.
That's crazy. That's crazy.
Yeah.
Proud of you guys.
But you guys, you are a one man army mazee. Unajua si lazima. Unaona hii pod mazee, hii pod ndo ifike hapa 10K subs you guys. Tumeunganisha, tumechanga changa wase.
But
Tumeshikana.
Maina Munene
mmepiga.
Eh, mene.
ametuletea wase 53 Nduta.
Mwana Munene ametuletea wasee.
Wewe uko na bana.
Harambee, 10K ni harambee msee.
Maze.
Bana.
Umse ako na 200K followers on Instagram
Zaki.
Single-handedly.
peke yake.
Bruh, that's
Ai.
You guys, shout out, piga hiyo kitu
crazy.
Kuchekesha wasee. Shout out, shout out,
mazee. Pokea
Wazee, noma noma
man. Hebu finya hiyo
flowers man.
noma
kitu.
Sawa basi.
noma.
Sasa itakanikana jifanya.
Eh. Hebu finya,
Ah, ah, piga
Sawa basi.
tumekupatia ruhusa.
sawa sawa. Ya mwisho, ah,
Hebu
Okay, sawa.
sawa.
moja
Haya sasa usizoe sasa.
Yeah.
Haya sawa.
Okay, sawa, pole. Imeisha.
Tuache hiyo. You guy, niliona ulipost picha fulani ukiwa high school jo.
Ah, oh,
Ilikuwa ile challenge ya 2016 ama?
it was the I wish I met you earlier, I think, yeah.
Oh.
Oh, and then you earlier.
Yeah.
Na alikuwa amekunyoa mazi. Huyo msee alikuwa anakupenda wewe.
Sasa what happened is ilikuwa 2019 tukirudi form 4. Sasa ile August ndo tunarudi tuende tufanye exam. Sasa so tukasema tukaambiana na wasee, nikaambia wasee kwa group, nikawachocha like tunyoeni kipara, tunyoeni kila mtu. So mimi nilikuwa nimepanga kila mtu atafika hapo na kipara, mimi sitakuwa nimenyoa. So what happened is nilikuwa nasomea Kenyatta, ilikuwa iko huko Taita Taveta.
Oh, ulikuwa na prank.
So I used to come, nilikuwa naishi Eldoret by the I think I told you that.
Shout out mazee.
Maze, so nilikuwa nafika hapo Voi, naenda sasa kwa hiyo boys wangu, then sasa tunajipanga ndio tunaenda shule. So kwenda kwa hiyo boys wangu time ilikuwa imeisha, na kwa nyumba kulikuwa na mashine ya kunyoa ya babake. Sasa nikamwambia hebu we ninyoe baba yake.
Baba yake ama baba yake? Oh.
Babake.
Ampati hiyo.
Ah, hiyo.
Tumepata lakini
Mbona Manu akipiga malo hanging whatever.
Ya cricket ni gani hapa?
si baba ya ni unaona sasa ni gani?
Yeah, bana nashangaa. So nasikia.
We, W is in the chat, hiyo joke ni kali.
Sasa si akaniambia niko na mashine hapa, acha nikupunguze tu. Juu mimi nishaambia watu tunyoeni alafu najua sinyoi. Sasa akaninyoa vibaya, so it had to go, like everything had to go.
Oh. Oh, yeah.
So
Jokes on you sasa.
Wewe ndio umeingia.
mazee, so nikafika saa mimi ndio nimenyoa. It was bad.
Bari mambo ya content creation ulianza ukiwa high school, si ndio?
Yeah, high school 2017.
Ulianzaje by the way?
The first video I ever did ilikuwa okay, nilikuwa nafanya zile meme za kuandika. Sijui kama nakumbuka kina meme wale watu wa kuandika unaona picha and then anaandika.
Eh.
Ulikuwa meme lord.
Jadi my first ilikuwa Mwirigi memes. That was my first like username for IG.
Yeah.
So nilikuwa nafanya hizo za picha, but now with the pictures you can't get enough with one sentence. Like huwezi sema joke yote. Okay, unaweza, but huwezi, a video is more comprehensive, unaweza the action inaweza, yeah.
Unaweza communicate more.
So nika switch to video.
Yeah, and then sasa eventually, of course, una switchingi, unaanza kwanza unaangalia video yangu kwanza yenye nilifanya ilikuwa ya Njugush, copy pasted. Like niliwatch niko like, naweza taka kufanya kitu kama hii but sijui inafanywaje.
Kwa hivyo wacha nifanye hii.
So nikaifanya and then maze
Video ya parody ya parody. Yeah.
But a copy of a copy is the original.
nikaipiganga.
Umse alifanya skit ya Njugush ikatokea mazee the original video ya ule mse alikuwa
Abibas.
Maze, so maboys wananiambia, "Hey, hii ni kali, ulifikiriaje?"
anachongoa.
Naambia, "Ah, zinajua tu.
Si unajua tu.
Unajua huwezi waambia ati umetoka
Cheki Mwirigi akijifinyia hiyo kitu in real life.
Oh yeah.
Cheki, si unajua tu.
Na maboys.
Basa eventually you get to learn and then you unaanza kufanya tu zako.
Ulikuwa unatumia simu gani ukirekodi hiyo time?
Damn, can I remember? Tecno. Is a Tecno nilikuwa nimenunuliwa na mama yangu like after class 8 hivi. Ilikuwa Tecno, sikumbuki jina hiyo Tecno, but ilikuwa Tecno. Yeah.
So like ulijuaje this is what you wanted to do from like such an early age? Juu manze, si tume have cool live life.
I think alifanya introduction to chemistry. Chemistry made familiar.
Mall.
Cheki, ni kama mazee mambo ya skit.
Results zikakuja, nikaona jokes. Nikasema, eh. But yeah, generally ni vile unajua ni the whole ile cliche story ya, "Oh, I've always been funny," ile like unasema vitu watu wanacheka, uelewi wanacheka nini. And then pia I grew up on Churchill a lot. Like nilikuwa na watch Churchill religiously.
Uliona Manu?
Manu mazee nilikuwa namuona hapo.
Walai.
Walai.
He's like nikimwona sasa hadi na feeling ni kama like sijui kama
Mentor.
Never meet your heroes, msee.
is this real? Mazee.
Is this happening?
So yeah, nilikuwa na watch mazee kina
Ulimuona ukasema I can do better.
Akatokezea.
Aman, like I was watching Churchill religiously. So ilikuwa goal ilikuwa kufanya stand up eventually. Actually the first thing nilifanya ni stand up. Nileo stage hakuna mtu alicheka. Ilikuwa form 3, form 2 cultural day. It was this shule yetu ilikuwa na hizi cultural day. So nikienda hapo stage, jokes, hakuna mtu alicheka. Sasa after nini ikishanga mwenye alishinda itangi comedian, wewe mwenye hukuchekesha watu ndio kila mtu atashinda akikwambia, "Ah, comedian." Do you know I went home for fees, sikurudi until the next year.
Joke ilibomb.
Niliona
Libo mpaka mzazi akasota.
watu wanakuenjoy maze.
Walikuwa wameinvest in hiyo career.
Ikazocheza,
Walikuwa wamewekelea fee ya mwisho.
Maze wakasema
Noma.
Cheki saa Mwirigi, hii career ndo wewe ndo tegemeo.
So mwalimu anasema kuna joke ulipiga hapo. Atuel tukilipa fee.
Weka nyumbani chunga mbuzi.
It was bad. It was bad. Yeah, but nilifanya the second year, nilikuja nikafanya nikakuwa number one, so it's just redemption era.
Oh, okay. Hapo ulijiredeem.
Yeah. So 2019 ndo ulianza kupiga nini?
20 skits.
Like video skits?
2018, but tuseme 2019, 2019, acha tuseme 2019. Yeah.
Hapo ndo ulianza kupiga like hiyo time nani kuna wase walikuwa wanapiga ma video skit?
Kina Njugush of course, kina nani?
Ulikuwa umetaja ule dem, aitwaje ule?
Kina Kibz walikuwa washaanza kupiga.
Kina Kibz pia, I think.
Na Seth Gore.
Seth
Seth Gore
Eh, hiyo era ya Seth
bro.
was
Gore na anaitwaje George Kimani.
Seth Gore, George Kimani, Vic
yeah.
Damn.
Max, that's
Yeah.
Yeah.
hao wasee pia walikuwa wanapiga.
Val akuwa anapiga mbele yako.
Val
Ama itangwi Val.
Val.
unasema mgani?
Ule dem huko tu Ronga.
Ujenzi.
Ah, unasema nani? Ah, but sasa kitambo alikuwa anaitwa Socks ya Mkamba.
I mean, oh, socks.
Walai.
Alikuwa anaitwa Socks ya
Socks ya Mkamba.
Nani huyo?
Socks
Val.
anaitwa Val.
ya Mkamba, imagine.
She's so funny, anaitwa Val. Shout out to Val by the way.
Yeah, well, fiatu, shout out.
Sijui sasa nitasemaje jina, juu anaitwa tu Val. Ukienda kusearch Val utamwona, she's so good. So yeye alikuwa anafanya, so yeye ndio kind of ali blow up at the time. Tulikuwa tunaongea hata hiyo time. Imagine, but hiyo ndio ile time ya Chipukizi show, I think was ni so akachukuliwa under Chipukizi.
About
Chipukizi amefanya nini?
Azidishi.
Yeah. Unataka ku go on record. So guys, Maina Munene is going on record.
Umesema hii hata si wapi off camera.
Hebu sema
Huyo mse ajidishi first of
I'll say
Ajidishi.
all.
Chipukizi alifanya nini you guy?
first and foremost.
Just No,
Iza, tutaendelea na journey yako. Acha tusikie Chipukizi alifanya
Mazee,
this, tuendelee.
nini.
ah, no, okay, ni sawa.
No, hiyo ilikuwa
Okay, it's okay.
No, acha tu fuck Chipukizi kwanza alafu tuendelee.
no, like place yoyote tu nishaikuwa and then Chipukizi comes up.
Yeah.
Lazima.
Oh, it is customer.
I have to go on record and say fuck that nigga.
Oh yeah.
By the way, ulimiss Butita. Alikuwa hapa tukia.
Walai.
I think Manu alijua akakuweka after.
Akasema tu ah.
Aliweka Aman between we na
Akakupatia call time ingine.
No, surprisingly, no, mi sina beef na Butita, man.
Butita juu alijua utamvunja. For sure you guy.
Oh.
Kuna day mazee umemblast kwa group hapo you guy. Ama ni juu ni mse wa Ruto.
Zinaonoki.
Ilikuwa tu mambo ya siasa, si ati there's anything
No, ah.
Haujaweka kwa roho lakini.
personal. Aziz,
So Chipukizi ni mambo ya roho.
ni ya roho sasa.
Hiyo
Oh.
Hiyo ni ya roho, hiyo iko ndani.
sasa imewekwa.
Hiyo ni natural.
Maze.
Basi.
So so alafu after hiyo ni 2019
Yeah.
Sasa 2019, hiyo ni after sasa I think the first ever viral video nilikuwa nayo ni 2019 August.
ukapiga piga.
Before like niende sasa hiyo kufanya exam. So unajua sasa ume nini, alafu momentum sasa inashuka. Juu sasa umeenda shule, uko shule, and then sasa afterwards nikamaliza form 4 and then now sasa nikarudi nikaendelea.
So you're going viral when you're in high school.
Yeah.
What the fuck, man?
By viral you mean how many views?
Yeah.
Oh my God, that was, I think your video bado iko, ni vile siwezi ipate huko chini. Probably like I think ilifika hata more than 500 comments at the time.
That's
Yeah, that's crazy.
Na
Yeah.
Facebook ama IG?
IG.
IG. That's 500 comments, that's crazy.
At the time ilikuwa IG. TikTok haikuwa bado. TikTok
Facebook.
Na Facebook ni wazee.
hiyo time sikuwa niko na Facebook sahi, but hiyo time sikuwa nayo.
Oh.
Yeah.
Huku.
It was mostly IG.
But wewe ukipiga huko unafikiria like as a career ama
Okay, mi sikuwa na option, ilikuwa ifanye ama ikatae.
chemistry ilikuwa imekata malls.
Hey, genuinely I was going to school to just finish, nimalize tu mimi. Like genuinely I was tired because nilikuwa na study, naona kama naona Njugush anafanya ads na of course hii ndio kitu anafanya, si inamaanisha mtu anaweza but sasa haujui how itafika huko, so unafanya tu ukijembea, maybe one day, maybe one day.
Kuna future hapo.
Yeah.
But you guy, one day imefika mazee. Ona you guy, umse
Manze.
Manze bana.
anavaa.
One day, one time.
Ah, piga piga finya finya hiyo
Piga hiyo kitu you guy.
Hebu jize.
kitu mzee, finya.
Huwezi vaa hii kitu kama una pesa you guy.
Wazee watasema na GD
New Balance.
Ukipiga hii kitu kama umesota you guy, wanasema umechizi.
Umeona hii?
Unajua kuna luku zingine za wadosi
Umeona hii?
Noma, noma, noma.
tu mazee you guy.
Noma.
Ah, crazy.
So sahi you guy mazee, hey, naona daily mazee ma brand deals manini.
Ah, nah, licha kuifanya inakaa ni kama ni si mingi.
Mazee you guy, no, umse, nyi wasee hamjaona, umse amekuja na entourage.
Eh, bana.
Ah, kuna, that's a
Eh.
Umse atembei, umse ako na
lie.
Team.
That's cap.
security bana.
Akona Munez.
You guy, wase walikuwa na muomba do hapa nje you guy.
Munez.
$1,000, $1,000.
Ah, crazy.
I show speed.
But unajua the thing nasemanga ni mse anaweza kuangalia hivyo adhani hii shit ili happen overnight.
Facts inakwanga hivyo.
But like wewe umekelea kazi.
Eh, we si tulipatana hata na I think tulijuana
Yeah.
Before mi patana na wewe weirdly wewe ndo ulini DM hiyo time.
2023, 2022. Sasa what happened, nikiwa MMU, there's this guy, shout out to, alikuwa anaitwa nani? Kuna hii stuff ilikuwa inaitwa Up School. Ilikuwa ya kuimba tu. So alikuwa ananiambia, "Hey, by the way, si naonanga unafanya skits and stuff. Kuna beshte yangu anafanyanga comedy, ako chini but," oh, hakusema hivyo, hakusema. That's a joke. That's a joke.
No, nilikuwa chini.
Hakusema hivyo.
Yeah.
Akaniambia, acha nikupatie namba yake, wewe utampigia and then he can whatever. So si ndio nikakutafutanga hiyo time. I think haikuwa materialize until 2023 sasa.
Yeah.
Ndio tukapatananga nini nini, we did stuff.
Nilikuwa na show Mwirigi ya kuja open mic mazee, ananiambia ana fare you guy.
Yeah. Maze, it
Walai.
Na hiyo ni 2023.
was mad.
Saizi huyu msee ako na fare yote hii dunia you guy. Mtu anaweza pea kila mtu fare. We kama una fare kwa nini? Eka F kwa chat, Mwirigi
So yako na Ferrari.
Hakuna.
akutumie fare you guy penye unaenda.
F on the chat.
So nini, like is there one moment unaweza sema like things like is there a viral video, is there something that happened ndo things zikaanza ku turn around ama?
Okay, I think for me sijai kuwa na a viral moment ile yenye unaongelewa na kila mtu kama sijui Marion, remember? Like sijai kuwa na hiyo moment ya it's always been
Umepata like crazy exposure.
Gradual.
imekuwa tu pole pole tu, pole pole, and me I like it like that.
Incremental.
Sipendi hiyo kukuja tu juu ukikuja hivi mostly it's easier to go the same way because mi nimebuild pole pole, like the craft nini nini imekuwa tu kibuild pole pole tu.
Yeah.
So siwezi sema kuna moment, but naweza sema 2023 to 2024 hapo was good.
Oh, maybe kurephrase, kuna ile moment yenye ulikuwa like sasa hii imestabilize and this is something that you can do long term.
Ah.
Juu kama 2023 haukuanga na fare, amesema hukuwa na fare 2023.
Kwani ni humiliation ritual?
Na hata
What are we doing?
So just to be, can you come on
hata mi sikuwa na fare ya kumpea.
Cheki, hakuwa na Ferrari lakini alikuwa na content bado.
record?
Namshocheki, we andika tu hizo jokes zako unitumie niende
Ah,
Juu
nizijaribu on our behalf.
shit.
mi niko na fare. Oh, so it was that
Alafu nirudi
Man, it was mad.
period you were really good when in 2023.
2023 sikuwa
Yeah.
I think ilikuwa huko mwisho mwisho.
mbaya also. I had done it for I think like 4 years.
Yeah.
Sikuwa mbaya. I think nilikuwa nimeanza kupata footing at that time.
Yeah.
So nilikuwa like comedy ilikuwa imeanza
Yeah, I think, yeah.
2023 was Roast House season 1, ama?
Roast House. No.
The first one.
The first, hata ilikuwa Roast House ama ilikuwa ni Was it Roast? Before Roast House it was called what?
Yeah, the first one. Yeah, number 7.
Yeah, number 7 ilikuwa Roast House.
Yeah.
Hot seat.
Hot Seat.
No, yeah, number 7 was Roast House.
Roast House.
Yeah. Yeah, I think it was that period.
Oh yeah, I think so. Yeah, 2023. Yeah, definitely. I think hapo ndo bado.
Ah, okay.
But still Roast House haikuwa life changing.
Yeah. Yeah.
Like the money was not like exposure ilikuwa poa everything, but the money was not that like good. Unajua bado ilikuwa bado tulikuwa tuna struggle mazee.
2023. Tulikuwa Rongai si wote, siku hizi hata umehama na unaniambia mimi ndo nime make it.
Ai uzi, sasa wewe unaishi Rongai saizi uko na simba zako.
Aya, bado uko Ronga wewe.
This nigga is bougie siku hizi.
Mimi siwezi kufikia.
Wewe
Simba ya umse si dogi.
Unajua ukilipa rent 65,000 Rongai unapewa hadi ni kazebra kako. Uanze maisha nayo.
Ukake tu nayo hapo. Allegations zinakwanga uongo by the Rongai inakwanga chill. Hakunanga hizo. Mimi sijaipata na simba.
But Rongai ni place.
Wewe sema hujawai na ziko.
Wapi?
Like waseuishi Rongai hu defend Rongai mazee
CCTV za wasee ziushika simba kila saa.
AI generated.
na roho yao yote mse.
Unajua ni venye hawezi ama Rongai kauje convince msee akuja kureplace.
Oh,
Yeah.
Lazima utap
unauza soul yako.
Hiyo ndo rule.
out.
Bure hutafaulu huko nje. Kama ilibidi niingize boy wangu mwingine. Sikino Rongai iko fiti mazee.
Unamwingia.
Rongai iko saa hiyo natafuta
So unasema najaribu kualua.
Alafu ukikuja utoke.
lazima wakam, huwezi acha vacancy. But
Ah.
Nah.
there's something in the soil in Rongai like you attest wasanii wangapi wanaishi Rongai hata wenye wao unajua.
Wengi, wengi sana.
Bro, true though. Actually there's so many that hata watu wenye wanafanya skits nini, hata Khaligraphs I think kuna time ashaishi Rongai, Brida.
Breeder,
Yeah.
There's so many people.
Yeah, marapa, maproducer.
Sijui ni kama
Ranja,
yeah, I think ni juu because iko away from, ni kama like suburbs.
Yeah.
yeah, Leafy tunaitanga Lower Karen.
Hey.
Lower Karen. Unajua sasa
Dusty, check it, dusty suburbs.
Yeah.
sina show, sisi msisikize.
Ah, sasa hawajui, unajua
Hata suburbs
Let me learn.
hawajui ni
zinashtuka mazee.
Let me learn, let me
Hey,
ni wase wa
learn.
bana.
Ngong mazee, hawaelewi ni luxury.
Let me learn. Let me learn.
Hey.
Unajua Rongai iko away from the city but ni karibu.
And
So
Yeah, at the same time.
yeah.
ni place unaweza kuwa away from, I think with a creative mind unafaa kuwa place yenye tu uko tu peke yako peke
Yeah.
Mi na share sentiment na Donald B Kipkorir.
yako.
Maoni yake kuhusu Rongai. Alisema hiyo place inafaa ichomwe.
Guy.
Tusahau bro.
Guy.
Alisema you drive G-Wagon yake anapitia Rongai anashindwa.
Oh shit.
What's the point of this place?
Anachoka. Ronga shida walifanya ni kila mtu alijenga wakakata miti zote.
Hey.
No, Rongai but iko na hiyo ni hadi Hat the Band walianzia huko. Wase wengi by the way wameanzia
I think they are still there.
But I think Rongai is a weird place.
huko.
Like weirdos wote uishi Rongai.
That's
Oh.
But all
crazy. But where uishi Rongai?
No.
artists are weirdos. Huyu kwanza si amepewa affordable housing juzi hapo Mukuru.
Ndio kutetea.
Ndio maana anaongea vibaya.
Bana, si ndio?
Maze, ati
Huwezi
Kama.
weirdos.
turingia na affordable housing.
What do you mean weirdos?
Unajua tumelipia hiyo nyumba wewe. Mimi naweza kuja ni dose kwako you guy na nikule
Maze, what do you mean weirdos?
Na tuseme.
breakfast.
Taxpayers money.
Yani nakuja mazee na taxes.
Able to explain what you mean weirdos though.
Like kuna mse fulani anaitwa Kenyan Haaland anaishi Rongai. Like all the weird characters in Kenya unaweza trace back to they live in Rongai.
Oh.
So it's true what you're saying, there's something about the soil in Rongai.
Oh, so ulikuwa huko 20?
Yeah.
I think wanajipanga kwenda huko.
Na ndio unajipanga.
Nikaa unaenda unakuwa admitted huko.
Zi. Mnafahamu Hamielo wa Kabete, man. Yeah.
Lwakabete ikoje you guy?
By the
Iko polite sana.
Yeah.
Alafu ni naishi Kibichiku, nilihama Mukuru. So
Oh.
Shout out maze, piga we W's in the chat.
naishi Kibichiku manze.
Umse alitoka nini?
Kebishiko.
Finya, finya. Ah, unafinya cricket msee, we finya.
Ah, si cricket.
Si iko sawa.
Umse alihama Mukuru you guy.
Anajua.
Iko sawa.
Maze mambo inaenda you guy. Hadi siku hizi unavaa shati ya white, yenyewe ulihama
Inasonga bana.
Mpaka plug.
ghetto you guy.
We, siku hizi hataki mchezo.
Unajua ukivaa shati ya white ghetto watu wanadhani umefaulu.
Maze.
Hey.
Manze. But Kibichiku pia iko past
Kibichiku iko side gani?
Mwemuto.
Kitisuru hapo mbele kiasi. Creatives wengi pia wanaishi huko.
Wow. So what's the appeal ya huko Kibichiku?
Yeah.
It's not dusty, unlike Rongai.
Na ni ocha ocha. Yeah.
It has a lot of green spaces. Ni kama Kilimani, but ni Kilimani ya creatives.
Yeah. Angoja kidogo. Ngoja kidogo.
Kilimani unajua hata kuna dust kushinda Rongai. Because of the houses, like every day there's a
Yeah,
Being,
building.
construction nini?
yeah.
Yeah, so
Lakini Rongai, dust ya Rongai inatoka kwa grau. At least huku ni construction. Ya Rongai is readily existing, say.
hata siwezi jitetea at this point.
Mwirigi, wacha nikuachie hii vita maze. Mimi nilitoka huko.
It's okay.
Yeah.
Ng'ang'ana maze jo. Ambia wasee Rongai inaweza.
Na, ni sawa tu. Rongai is the best place to be. Kama unaingia Nairobi ama like umechoka na mahali unaishi, Come to Rongai.
Yeah.
Kuna kwa na close uki sign up kuishi Rongai lazima u defend Rongai with
Yeah,
Aye.
all your heart. Jeki, I
yeah, by the way, for real.
Shida ni no, shida ni
swear that I will defend Rongai with everything that I
With all
mnatuwekeleanga.
have. Bro, sijaisikia msee anaishi Rongai who has never given me that speech.
anaidis ama yeah.
Ni vile shida ni
Unacheki hiyo speech ya cheki, by the Rongai si vile wasee huona Rongai. Unajua Rongai zi.
First of all, history ati yo ni mbali, that's a lie. Thika Road, Thika ni mbali kushinda kutoka Tao to Thika ni mbali kushinda kutoka Tao hadi Rongai.
Uh-huh.
And then Rongai ni tao pia.
Na
That's fact though.
Mwirigi atakati clip atumie landlord.
Namwambia unaona hii sasa hii
Sina sasa mimi.
You guys, the
30%.
Itabidi unikatie.
next brand deal ni na Kajiado County. So my name is Mwirigi, I'm a content creator.
And I know what you think. Rongai is far.
And all these videos you are seeing, I've created all these videos in Rongai.
Rongai.
There's no
Yeah.
Rongai is not far.
dust in the air. The video quality.
Cheki, there are no lions in Rongai.
Hey.
Though hiyo story ya Lions mi sijaiona genuinely.
Ah, wewe hujaiona sikumaanisha haziko.
Yeah. But hizo video mazee ni za South Africa mazee.
Haikangi real though.
Ah,
Ati sijui
Ni AI.
yaani unataka kubisha ati simba zimepotea.
Gataka Road. We piga picha yako ya Simba utume mazee.
Hakuna.
Hii story ya social media AI kwanza siku hizi ni mbaya.
Unajua hizo simba wanasema ngata zi kutoka huko Ronga zinakuja hadi Ngong place fulani.
Ai, sasa unaona hizo ni zenu mnatuwekelea.
Aya.
Like kila mtu adili tu na vitu zake.
Hizo zikishafika Ngong hizo ni zenyu mazee. Ati zimetoka Ronga zimekuja Ngong.
Umezipata Ngong alafu mnasema sasa ni Rongai. Unajua hiyo ndio shida, mnatuwekeleanga tu kila kitu.
So ni nini fiti Rongai?
Everything. Unaona like
Maji.
Mingi.
The people
Si everything by
the people, the
una get.
mnaijua.
community,
Yeah.
You guy, ukitembea unapata na Haaland.
the fair ni mia tu, unatembea hivi unapata na Haaland hapo hivyo.
Kenyan Haaland ako hapo.
Eh? Sasa niliona anatengenezanga hata yeye kwa
Ugali man, unajua Ugali man pia anaishi
Ameenda gym
Rongai.
Rongai.
yake by the way.
Ako na hadi gym huko hivyo.
Si ako na gym hapo.
Eh.
Ndo
Ugali man gym.
Eh.
Cheki Frankie just gym it like we are
Aleki alikuwa huko hivyo.
By the way ako huko.
those wote.
What do you mean weirdos?
But zi Frankie gym yake iko huko towards ni Kiserian.
Eh.
I think after Kiserian ndio unaweza van ni tumbo cut.
Mm. So like
Huwezi ipiga hapo ni.
Ashikwa roast by this, no?
unatoa
Eh.
I remember.
vumbi kwa mukonyo.
Unafika mtaa unapata kuna sembe ndani ya
Wow.
Wow.
kitovu.
Vumbi kaimeingia mamokonyo.
Manze.
Wow, crazy.
But Mwirigi maze, you guy, girlfriend
Tutakuombea manze uhame Ronga.
Cheki
Mi sitaki
anaendeleaje bana?
mi nataka nikuulize hiyo swali.
kuhama.
Manze, unasikianga aje sasa, do you feel exposed manze ukifanya hizi shughuli?
Gani hizo?
Sasa like your personal life, ile nani ameuliza girlfriend ako aje?
Girlfriend akoje bana? Unajua bedhe nilipatana
Sikia, sikia.
Tunaongelea Mwirigi.
na Mwirigi na nini na
Ah, ala tumeshaingia kwa girlfriend.
Unaona hii imetokea wapi tena?
sikuwa najua ni girlfriend yake hiyo time.
Walai.
Haikuwa imekuwa official
Eh.
After
like ni
Nilikuambia, I told you
kuwa.
ulini show?
since.
No, uliniambia tu unaongea na yeye.
Nah, I told you since, bro.
I think no, Liz alikuwa na audition, alikuwa na wengine.
Ah, aya, aya.
Alikuwa kwa probation period.
Alikuwa ananiambia akiangalia polls, we mazee ndio uko mbele.
Setting me up, man. Hakuna.
But alikuwa anaongelesha wengi sana. But no.
No.
Eh.
Mlimitaje by the way? Because sahii mazee hadi mnapiga content pamoja you guys.
Yeah.
Naona mmemunulia 78 inch.
Yeah.
Hey.
Na wanasemanga una
What is going on?
Mimi hata sijafuatilia, hebu
Mwirigi anafanya zile vitu zenye
No, that's
fill us in.
tuliambiwa tusifanye.
Ndio maana Andrew Kibe anakuja next.
Hebu tu fill in.
Hii time si tulisema tusiongelee hizo. What's going on?
Ah, no.
Uzi atapatana na Kibe hapa kwa lift atanyongwa.
And there's this Kinuthia called Mwirigi.
Hey,
Kinuthia.
Huh?
lambistic.
That's mine though.
Where are the whips?
No, but congratulations and we are happy
Congrats.
Yeah,
Yeah.
for you by the
Yeah,
for real by the way.
way.
hatuna ubaya by the way.
Tuacha tuanzie at that point. Si ati
Yeah,
Unajua kila mtu hapa
hii ni disclaimer.
sasa. Yeah.
We are happy for you, man.
For real.
Yeah.
Okay, thank you.
Yeah.
Mlimit in social media ama yeye ni wa Ronga?
Si ni Waronga pia.
Ah, naona Ronga iko na vitu fiti mazejo.
Oh, so in the scene.
Ni
Na nyinyi
Hey, bana.
nini? What the hell, man?
mnaongea vibaya.
Tulijuana tu Rongai, tuseme hivyo.
Before kuwe famous ama?
She was also making content.
Are you my brother?
Mi nataka kujua kaa udem ako for real ama mazee anataka kula do zetu, unajua?
Are you even my brother? Are you even my brother? Si wote tulikuwa tuna make content tukijuana.
I said you and she was.
Tulikuwa tuna make content si wote, like I think tulijuana in 2023.
Hapo ulikuwa umeanza kufaulu.
Yeah. Wapi? Sasa si ile ushaona unataka mtu lakini unajiambia mali niko.
Hey, sina fair. Ni 2023.
Unajua mimi naweza mark success yako na dread by the way.
I need to focus, eh?
Mse tangu wakati dread mambo yake ilienda.
But then unajua nilikuwa na dread. But then nilikuwa na dread.
So mlianza kushoot content 2023.
So after ukate uka succeed.
Nah, that's a lie.
Oh, okay.
Haiwezi kuwa,
But there's a
No, but back to the
usidanganye.
correlation.
story.
Eh?
There's a correlation
Alikata
Nah,
between dread
akauza.
there's no correlation.
na
But ni vile sasa, okay, correlation maybe ni vile unajua uko na dread na una pesa unakaanga tu mwizi. So, mimi nilikuwa nakaa mwizi, ni kweli tu.
Usitusi nduta hivyo. Sasa we mbona unatusi
Haukuwa unazishika hivi?
Sasa zi yako sawa.
nduta wazee?
Nduta ako na fair tafadhali.
Yeah, zake ziko maintained nini? Unajua zi, wewe unajua dread kufanywa retouch ni sijui dhaona, ati dhaona ni ya sijui nane onwards.
Yaani unaita nduta mwizi.
Unajifanyia Mwirigi.
Sasa unaona huu Umemaster. Mimi sasa sikuwa najua hizo.
Umse anatry kutu distract na hiyo story ya dread.
Nice story, manze.
Mazee, mnaonaje story ya Ruto by the way? Mnaona akifanya nini?
Tuongelee ni the socio-economic status of the world.
Of the
Of the country.
But anyway, no, ni sawa. Sikuwa tunasema tu congrats.
Yeah, as in it's nice to see wholesome content pia, even in the
Unafanya kazi safi. Yeah, and then
Maze.
funniness.
like the one thing, mi nimeona wase wengi wakikutafuta Mwirigi. Like mi nakujua, like even personally. Like sijawahi kuona in any scandal. Not even one, because like mi nakujua like personally.
Maze.
Like I know the type of person.
Nje na ndani. Oh, pause,
Hey,
I know
pause, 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 pause.
hey.
the type of content you make.
Pause.
Unajua like content yako ni kitu yenye like even you can show like your kid, unajua like
Yeah. Si kama
Yeah.
si kama ya ile
fulani ya
Hey, kuna mzee fulani.
ya so mbili.
hiyo nilikuwa najiuliza itaingilia wapi?
Cheki. Ai, huyo
Nilikuwa najiuliza hiyo video nitaingizia wapi kwa hii story? Eh?
hatutamtaja huyo.
Huyu
Hey.
Sasa.
Video fulani ya
achana na huyu CPG.
Hey, hey.
But like umekuwa able ku maintain hiyo ni, which I think is like the perfect ni, because umeshikilia, because I feel with content creation, once you start creating content a certain way, yes, you'll gain a certain audience, but you'll end up losing the other.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Like I think wewe umekuwa able ku maintain wase
Perfect balance, yeah.
Yeah,
Yeah.
like
still true to yourself as much as
Yeah,
so was there like a
possible.
inakuanga poa.
conscious thing ama hivyo tu ndo venye wewe uko?
Mi vile niko watu si, hivyo ndio niko tu, like sinanga mambo mingi, mi naishingi tu, nashindanga tu kwa nyumba.
No. Ana maneno mingi. One ya sababu sisi ana maneno. Eh.
Una record content.
If I'm outside maybe niko ni kitu nafanya, like I'm genuinely not a sikuangi problematic. Na watu nimechill in my own kabox.
Shida ni Manchester, hiyo ndo inakuletea mashida kwa maisha.
Hey, yo.
Azi Man U ni timu kubwa. Kesho by the way
Kesho kuna derby, Arsenal versus Manchester.
Arsenali hiyo tutapiga. But anyway, yeah, I think it's more of a subconscious thing juu that's how I am. Yeah.
Nikurudishe kiasi hapo kwa relationship, not in like a bad way.
Eh,
But like so wakati ulikuwa na create ukiwa peke yako versus right now sasa like you're in a relationship and it's public, like hiyo imekusaidia, like how has that, is it a better thing now ama?
I feel like nothing changed in terms of like content because si wote tuko in the space and unajua ukidate mtu mwenye yuko in the space and then maybe atakuja kwambie kwa hii video mbona ulikuwa unaitana sijui na nani, but sasa it was never, hakuna kitu nilichange, hakujai kuwa na kitu ya oh because nimeanza kudate, not doing videos about this and that, not doing this and that, naona. So siwezi sema a lot has changed. Actually tumeget better in terms of like tumepata angle ingine where we can do maybe content together. Juu at the end of the day bado tunafanya our own things differently and bado tunafanya pamoja saa zingine.
Pamoja.
So yeah, it didn't change anything, to be honest.
You guy, kuna time nilipatana na yeye, ni there's someone who had created a Facebook account na si wewe.
Yeah, mazee.
So alikuwa anatoa ukipost video Instagram, ana download, ana post Facebook, and it had like so many followers, and that same person had created a WhatsApp community.
Huko.
Bro, how crazy is that?
Mazee. That's crazy.
Like nata si wewe.
Sasa niko najiuliza huyu mzee sasa akipewa brand deal.
Bana. Sa bado iko ama hiyo page?
I think yangu sasa ilikuja ikasurpass juu nilichelewa kufungua Facebook yangu, so vile nilifungua sasa ilikuja ikapita hiyo yake.
Oh. Aka.
But do you know it's crazy, watu ni weird huku nje, you know Anstella.
Yeah.
Yeah.
Anstella alikuwa na SD fulani ananiambia kuna msee alihack TikTok yake. Anakwanga tu huko, haku delete anything, hakufanya anything kwa page. Iko tu Anstella. Akipost kitu IG anaendanga anachukua anampostia.
Oh, anampostia vizuri tu.
Like so like what?
What is that?
Check it, I'll take care of this page for you.
Hadi anamwambianga see you see.
Hao mawezi wa siku hizi wako na social media managers.
Hadi ni kama msee alijiweka social media manager by force.
Mpaka anamuadvise waze
By force.
Bana.
kuanga consistent kama mimi.
Kitu moja na wewe Stella ni sasa wewe si upost ndo mimi nikupostie huko.
Hadi alikuwa ananiambia sasa ati akipata deal atamwambia tu, you know what, nimepata hii, so nitakutumia uweke.
Yes.
Like
Nitakupea hii percent.
Yeah.
na msika huyu ukamchora job umwambie kuwa social manager wangu, like endelea, but like sasa you are part of the team.
Mazee.
Officially sasa.
Yeah.
Okay, that's weird though. Mbona ulihack alafu uendelee?
Hey. Nakani
But hiyo shit ya kuhakiwa you what happen aje, if I can ask, because si wote
hata mi sielewi.
Nishaihakiwa though.
umehakiwa?
My OG TikTok account ilienda, bro.
How many followers?
At the time 162,000.
God
Yeah.
That's 2020.
damn. Mi yangu ya 2,000 ikienda nalia, bro.
That's 2024.
Ah, yeah.
Yeah.
2024, imagine. And then sasa ilikuwa hiyo time yenye hii account nimekuwa nayo since 2020, nimeibuild.
Yeah.
I have to start zero.
Ay,
Like hiyo moment yenye uli realize hii shit man, like nini, like how do you process those emotions?
yeah, how do you even know?
Because I feel like yo.
Sasa acha niwaambie vile ilikuwa. So what happened is usiku I was phished, tuseme ile kufishwa ya email.
Yeah.
So nilitumwa email, iko like, ah, you wanted verification, and then weirdly nilikuwa nimetoka kuapply for verification on the app. So this email haikuwa inakaa far-fetched. So msee ako like, ah, ndio hii, press this link, you go and story na hiyo ujaze whatever za kuverifyiwa. So you go there, wanakuuliza jina, unaandika username, vitu tu base level, and then afika mahali anakuambia there is a code nimekutumia.
Nitumie.
Login. The website inakaa TikTok. You can't say it's not TikTok.
Kabisa. Yeah.
Kuna tiktok.com, everything.
Yeah. It's cloned.
So wewe unadhani una login through web.
Yeah.
Sasa si mimi nikambo hivyo, nikatuma na nini?
Password.
OTP. Ah, akaniambia kuna ingine imekuja, hebu tu sasa. I think hiyo ilikuwa ya kuchange
Alikuwa
Alikuwa anaongea
password.
na kucall sasa ama?
Kiswahili?
No, now he's like on nini.
Oh.
Haikuwa weird that msee wa ni TikTok ako na ni ya Nigeria kwa WhatsApp?
Bro, and then I said, shida sasa ni ilikuwa, I think ilikuwa saa 4 usiku.
258.
I was like so sleepy.
Mbona huyu msee ako Ogun State?
So
Ama ulikuwa happy that TikTok ina employ local people?
Mazee, naenda kupata verification,
ilikuget when you go down on your guard.
niko karibu kulala, so it's like nafanya fanya tu nilale.
Yeah.
Did that, nikaeka simu nikalala. Nimeamka asubuhi, sistangu ananiuliza, "Ni nini mbaya na TikTok yako?" Niko like, kwani what? Nikaenda nikafungua hivi. Sasa hiyo moment yenye unafungua hivi nakwambia login or sijui nini, ndio niko like, dang, fuck.
Yeah. Aye. Na sasa yeye alikuwa anakuuliza nini mbaya nao kwa nini? Nini alikuwa ameona?
Like sasa si aliingia haipati. Huyo msee aliingia, you see, unlike huyo wa Ansela, yeye aliingia akaanza kudelete vitu.
Oh.
Sasa niza, kwani umeanza kudelete vitu ama whatever?
Oh.
So I go and check, imeenda. I try to recover. Nilikimbizana nao for like 3 weeks, and then ilikuwa time yenye nilikuwa nimepata brand deal, I think ya Vasman. So I was like,
Damn.
Ah, yeah.
Aye.
Au kupigia Daddy Mato manze, nasikianga yuko mnoma hiyo sekta.
but I
Walai,
Eh.
think his Facebook Meta, his Meta whatever,
kurecover. Oh.
Ah.
akona like something in Meta, anajuana na watu wa Meta or rather, like he's like employed or something, I don't know.
Oh, anaweza saidia msee?
Hata ndoa yako ikivunjika unafaa unini.
Yeah, time cheat on wife yake manze atakusaidia kurecover password yako.
Nah. Nah.
Cheki Daddy Mato mazee, mazee.
Cheki, oh, unacheza wife? Okay, sawa, acha nikupigie baadaye.
Nah.
Mwirigi usijali, hizi ni maoni zangu.
Cheki Mwirigi getting dragged in the mud.
By the way, Mwirigi
Si yuko.
Cheki.
amewahi ingizwa kwa, unajua shida ya kuwa famous ni hata kama uko adjacent.
Into maoni.
Mazee, nitaambua
Like wewe unaweza sema kitu, but since Mwirigi ako hapo kando, wase wako like, and Mwirigi was there.
mbona ulisikiza?
He didn't even say anything.
Mazee. Wa.
So ulifanyaje?
Si nilienda tu, so, yote, nilianza tu ingine, nikapigia huyo madam wa Vasman, nikamwambia, "Hey, mazee, TikTok yangu kaimeenda."
Ulianza ingine sasa?
Akaniambia, "Ah, don't worry, we can just," hey, I was so happy because mazee, I was like, haku give up on it just because of whatever
Yeah. Of you
Yeah.
the account.
losing just nini followers and everything.
So yeah.
But which is in terms of like financial sense, which TikTok or Instagram?
Instagram makes more sense in financial sense, in terms of like not like directly through the app. Hakuna app inakulipa Kenya apart from YouTube, of course.
But like but brands.
Brands ni IG is more valuable because with IG, with TikTok unaweza fungua account sahi, upost video ipate 1 million views. Na unaweza kuwa na account iko na 1 million views, upost video ipate 2000 views or 1 million followers, that is.
The next video ipate
Yeah, like iko na algorithm ya TikTok, it's so
It's all over the place.
Yeah. With IG, hata kama umezoea kupata tuseme 10,000 likes, ikiflop itapata tuseme 7,000. Like it makes sense. Unaona? So most businesses ina relying on Meta and Meta, like Facebook and whatever.
Unaona kuna msee alikuwa thao tatu you guy for a brand deal.
Yeah, that's crazy. That was crazy.
Cheki.
You guy uchukui thao tatu.
Ukamshow Jidish.
Huyu anaona vitu close.
Akamtumia namba ya Bashir.
Kama kuna
You niliona hiyo kitu niko like, Mwirigi my boy, send him my way bana.
Akamwambia kuna kijana anaitwa Bashir.
Bashir anaona vitu kwa close friends, anakuja kutangaza. Bashir rada. My
Mabeshte wa
Ndio maana inaitwa
guy.
podcast.
podcast.
What's going on?
We unaekaje mtu
Unamsharia vitu in
Maze.
anafanya radio na podcast kwa close friends yako?
confidence.
Hata wewe ujipendi.
Nikikosa kitu ya kuongelea nasema story yako.
Cheki, uliza huyu boys, uliza Maina Munene anajua.
Maze.
Kisiangani podcast is the place.
Naoma.
Crazy.
But hizo mani hizo, other than like brand deals, kuna any other like revenue stream?
Yeah.
Because umesema most TikTok inalipa.
Not directly. No app pays directly. TikTok wako na creator program, but somehow Kenya ilipang, like Africa.
Haijakuwa monetized.
Africa wako like hawafanyangi hiyo creator. Unajua wanakuwa na hiyo stuff ya US. Sijui ona zile kama ushaipata na TikTok ya msee akisema, "Oh, sijui get me sijui to how many nini so that I can pay back my student loan," sijui nini.
Also huko like ni creator ni yao inawaka.
Yeah, creator fund yao inafanya.
Meta inalipa.
Like Facebook
Facebook, yeah,
Oh, Facebook, yes.
Kiasi yake.
inaanza
Facebook, yeah.
Facebook yeah, yulipa.
kumonetize tu hivi.
Facebook, yes.
Yeah.
Facebook, yes.
IG zi.
IG, nah.
So as a content creator, like your revenue streams mostly ni just working with brands.
Genuinely, yes.
Okay, just that.
Genuinely, yes. There is no, because unless sasa umeventure to YouTube ama umefanya kitu ingine ama like sasa you sell directly to consumer where you maybe unatengeneza, this is now where you nakusaidia kutoa sasa.
Okay. Sawa. So
Unless you now sell directly.
Ah, you guy. Hey, hey.
Mambo yangu, mambo yangu.
yeah. Hey, ay.
You guy.
Wewe unaona?
Cheki thao tatu M-Pesa 07.
Pigeni C's in the chat for Comedy Culture. C's in the chat,
Hey.
Mazee bana man.
C's in the chat.
Unless sasa you direct.
You guy,
Tumeleta tumblers za contraband hapa hivi.
Wow.
yeah.
This is
Kitu ni very
Yeah.
dope.
Yeah,
Yeah man, it's
sturdy, you guy.
zinakaa poa.
Hii ni material
really nice.
Alafu cheki.
gani?
Hii ni top tier plastic. It still gives you cancer but at a
Hii ni ngapi hapo Kamkunji?
At a slower rate.
slower rate.
Unajua inakaa melamine.
Yeah, so this is
Hapo Kamkunji hii ni ngapi?
Yeah.
ina depend. Ina depend kwa sababu like maybe 130 hapo.
Utanunua ngapi ama? Sema ukinunua 50 pieces.
How much are they going for?
Yeah.
Tunataka watu wajue.
Hebu tustorie.
So these ones are our
These are tumblers.
yes, ni tumblers. Hizi tumeletea tu mbogi hapa kwa Kisiangani Pod because you guys are our friends.
Eh. Woohoo.
Waeke contraband yao ndani.
Asanti, man.
Ma nyags, ma KC.
Zote zote.
Everything.
But you can get this on comedyculture.co.ke for 400.
Ah.
Yeah man.
Acha ni launch yangu hiyo guy.
Ah, noma sana.
Acha nifanye review sahii nione kama inawaka.
Hata mi yangu na switch on.
Mwirigi, upewe maji ulaunch kikombe pia. Haya.
Ah, sawa. Aya.
So first things first,
Kuna
First things first, I pop.
the poor nimeimwaga mazee na haitoi sauti sana. Like that's the first thing napenda about hii cup.
Yes. Ebu review.
Acoustics.
Product review.
Hii cup ni sturdy.
Acoustics ziko poa sana.
Eh.
So unacheki kama unataka kupiga contraband chini ya maji,
Yeah.
Eh.
like ukimwaga
Hakuna mtu atasikia.
Yes.
haitoi kelele.
Yeah.
Eh, ne?
Yeah, ukienda nayo job, by the way, HR haezi jua ni nini, juu atashindwa culture, comedy culture,
Yeah.
Eh.
unamwambia ni maji, kumbe si maji.
Maze.
Yeah, ni maji ya uzima.
Yeah, no, mi napenda mazee. And then iko na nini?
Yes.
So unaona venye ume print hii Comedy Culture inaipea grip fulani.
Yes, it has better
Iko na
Eh, but iko na grip.
grip.
grooves. So ni ngumu kuangusha hii cup, yani like iko
Yeah. Yes.
Oh, true.
Kuna grip. Uh-oh.
Na iko sturdy by the way.
Yeah.
Alafu ka we ni msee wa kuchapa pia, so you can do some improvisation.
Oh, unaweka hiyo samo hapo ndani.
Sasa alafu
Unachapa straight into the culture.
Musi desecrate the culture.
What?
Unajua Mwirigi ako 19, mchunge.
Mimi yangu iliishia hapo kwa kuleta cup.
Wait, cheki, cheki. Hata kama
Hizo part.
I would like to disassociate myself.
Maina Munene, hata kama ni stand up for the culture,
Si
No, not
sidhani.
hivyo.
that way.
No, it's not that way.
Not that way.
Wasi stand up.
But you guys inaweza sana. So hii
Thanks.
Bana.
inaenda for how much?
400 on
400 on the nini?
the merch store.
What's the website?
comedyculture.co.ke.
.ke. Shout out mazee to
Manze.
Yeah, shout out.
Comedy Culture mazee.
Bana.
Maze.
Shout out.
Mnafanya kazi poa sana. I think the last time ulikuwa hapa.
Eh?
Nini hapo? This one. The last time ulikuwa hapa, I think you did a really good job of explaining what you guys do.
Yes, thanks.
And basically, if I can remember, is you guys try to push the comedy, the culture of comedy, basically. So you guys cover events, you curate your own shows.
Yes. Yeah.
Shout out to you. You did the year that was.
The year that was was amazing,
Yeah, shout out.
How was that, maze?
man. Oh, yeah.
Nilihata jo, maze. Nilikuwa nataka kukua jo.
It was such a beautiful event. So the year that was kwa hawakuwa ni show ilikuwa na celebrate vitu zili happen 2025. So ilikuwa inaitwa The Year That Was, a roast of 2025.
Ah.
Mlipiga venye Mwirigi alinunua gari.
Eh, ilikuwa hapo.
Mwirigi
Unajua
Mgani?
Z.
Kulikuwa mpaka na video.
hiyo ilikuwa very big event.
You know us, we have one favorite Mwirigi.
Mse.
There can only be one.
Can only be one.
There can only be one.
Wa.
But ilikuwa amazing mazee, tulikuwa na top tier talent bana,
Yeah.
Yeah.
and shout out to George, by the George.
Tunaiwatch wapi maze?
Yeah, shout out George alikuwa.
Tutaiweka YouTube. We're still trying to like do the editing part. Saa ingine doing a show is easy, but like now the post-production process sometimes inakwanga a bit hectic. But we are hoping we can get to do that.
No, congrats maze, unafanya
Yeah, man.
Yeah, but then mnafanya kazi safi
Asante, asante,
yeah.
sana.
asante. We are representing the culture.
Yeah.
Na pia nyinyi mna represent the culture.
Yeah.
So we
I think kila mtu anasukuma penye anasukuma.
Tunashikana sisi wote tuna
Maze.
Mwirigi anasukuma huko mazee.
represent. Pia ana represent na huko.
Manze.
Anafanya kazi safi sana.
Yeah, and yeah, man, we have so much respect for what you're doing, especially the fact that you keep it clean, pia.
Yeah, I think it's very hard like
Someone has to do it.
Yeah, somebody has to do it.
By the way, after uko
Check it.
Maze, niliingia hiyo day niliingia Twitter nikaona msee anageuzwa tu hivi.
uliona hiyo day msa alikuwa anamalizwa.
Aya, eh.
Kwanza ukisikia mtu anasema this is what is wrong with Kenya.
Eh.
Mzee.
Ay, ay, ay.
Hiyo day kuna wase walikuwa wanasema hang this nigga now.
Nilikuwa naisha.
Uli lose any opportunities from kupost hiyo ni?
Wow.
It was a scary thing kwa sababu ili escalate. Normally you kwa siku moja wasona nini, but sasa hiyo ilienda siku tatu, mpaka siku ya tatu, like wasee bado wako na
Wanakumalizia hapo. Twitter.
Eh.
at some point nilikuwa like afraid, nilikuwa like fuck.
Did you delete the video?
No. That's one thing that I will never do.
Guy, you're not a
Eh.
Usifanye, that's even worse.
soft soft nigga.
Yeah.
Ukidelete ni worse.
Yeah.
They'll just bring it back and be like, tulikuwekea vizuri, eh?
Why delete Mwirigi? Why post video ka delete?
Na mi washainipika pia juzi. Mi napikangwa tu.
Walikupika jiani? Naona wakikupika vitu za ufala.
Every 14 business days.
Unapikiwa nini?
Mazee, mi wananingojanga tu hivi.
Mse walipika huu mse ati juu akai age yake. Can you imagine?
Sasa ndio hiyo birthday yangu pia napikwa mazee.
Take it, oh nigga, you can't be 23.
Actually, that's crazy.
Take it, toa ID eh.
Imagine 25th September nikapikwa birthday yangu.
Eh.
Wana cancel mse juu ya age yake.
Mazee, there's some guy who said ati unatudanganyanga miaka ndio tuone umeachieve sana.
Ati aka yetu.
I was like, that's an insane angle though.
But why would you do that?
Yeah, bana.
Sasa after hapo nini ilikuwa na ile event ya Tems, and then I did a video nikisema like ilikuwa your boyfriend at Tems.
Yeah.
So I was not saying that was not I was saying that that's me.
So it's ulieka POV, ulisema POV?
Sasa nilikosa nikaandika your boyfriend Tems. Nilisahau kuandika hiyo at.
No,
Yeah.
Ah.
ungeweka POV.
Oh, I was getting cooked.
Ukaingiliwa.
Kamba, you're the problem with Kenya. You're the one who is making sijui nini.
Yeah, ukisikia mtu amesema you are the problem, ujue tu
Niko like,
Guy.
msee ame
Jesus, bro.
Yeah.
Ilikuwanga noma sana.
Sa ulingoja tu ukapikwa pikwa ukachorea.
Hiyo una mutingi tu na unaendelea na maisha.
But I think we
Ukidelete you're cooked.
Yeah.
capitalize on it because I saw you did a video with the mama now, like,
Tukafanya
Talking about terms.
yeah.
saa time ya blankets wali reach out to work na wao. So nikasema si mlitumia hii kitu kufanya that and that. Sasa picha mi ni turn the other way and use it to my gain pia.
Eh, true that.
So ndo nikai script around the whole Tems thing.
Na hii story ya Man U ni unalipwa ama wewe ni fan wa Man U for free?
Mi ni fan wa Man U, bro, since.
Bana.
Kwa sure. Mbona you guy?
So, what do you mean mbona, bro?
Hiyo timu iko chini jo. Mse analipwa hiyo. Mse ako
You're
Msianze, who wants
na brand
going through a rough patch.
it?
ambassadorship na Man U, you guy.
You're going through a rough patch.
Yeah.
Oh, eh.
Maze, shida sana ni Ferguson alifanya tuka fall in love na Man U.
Mmefuta manager wangapi you guy? Amorim alikuwa sawa.
Amorim. Nah, he had to go. He was good but he had to go. Alikuwa kichwa ngumu.
What do you mean?
Alikuwa rigid na kitu haifanyi. Unaona sasa kama vile Maina alifanya ile video yake. Ni kama arudi the next day afanye tena ingine kama hiyo.
Alikuwa rigid.
Afanye ya saa 3 sasa.
Unaona, it's not working.
Mi ni Carrick msee, like hata mnichukia ntakam tu.
Eh.
Like it's not working. Why are you like forcing the same nini? So Carrick ball iko sawa.
Yeah.
Juzi simuona
So sahii nani ndo manager wenyu?
Eh.
Carrick.
Alikuanga player wa nini?
Oh, eh.
Alikuwa player.
Time ya Ferguson ama?
Na bado alikuwa manager some other time, I think.
Alikuwa tena interim time after I think Ole Gunnar amefutwa. So hajai lose by the way a game with Man U. Kesho pia Arsenal.
Na Ten Hag mbona mlimni after mmemaliza nywele?
Ten Hag. Mazee, huyo mzee pia alikuwa tumalize.
Wewe kwani umewahi kuwa coach wa Man U wewe?
Hii team
Mbona nywele ilienda?
kuna mtu naona hapa anasema ati kuna mtu kwa comments
Wow.
Cheki
anasema watoe Marvin.
By the way, tufanye hii reveal.
saa mse.
We, ekeni W's kama nataka watu wa reveal hizi nini.
Ah, zi, msifanye hivyo.
My name, my hairline.
W's in the chat. W W W W's.
W's.
Nataka
Msifanye hivyo.
Bro, unajua kutoa msee kofia na akona kipara ni sexual harassment.
kuona.
Yeah.
Yes.
Walai.
Yeah, it's low, my nigga.
Mi si wewe ndo unatoa mi.
Yeah.
Mbona unaambia wasee wa YouTube wa participate in
Wakutoe nguo.
W, ekeni W's, ekeni W's
bro,
Nikaa kumtoa
tuone nini.
tutapigia
nguo.
W's in the chat, W's in the chat.
Mosiria bro. Cheki mi kesho na
Ata stand with us.
Yeah.
Mosiria. Ati walikwambia
W W
Ah.
nini?
W W W W W.
Waliniambia nitoe kofia.
Ekeni W tuone hii nini. Aya, wewe si utoe.
Ay, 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 ay.
Yako tushaona.
Mwirigi toa msee.
Ana need
No, we Mwirigi anataka ni confidence. Unajua unafaa support hivi.
Mwirigi ndio look yake siku hizi.
Usitoe, usikubali kutoa.
Hatuwezi toa man.
Mko na unity wasi wa kipara hivi yani.
Mi sina kipara though.
But unajua cheki by the way, nini
Prove it.
Take my word for it.
Mwirigi na Maina Munene na Murush na Josh. Tulikuwa tunaongea story.
Wase wanarusha ma W hapa manze.
Tulikuwa tunaongea tu story the other day.
Itabidi mmeti.
Nika, I think there should be some therapy for young niggas losing their hair.
Unataka maji ingine Mwirigi?
True though.
Si ndio?
Niko sawa.
Uko sawa.
Si ndio Maina Munene?
Lakini I don't think sisi tunakwanga na hiyo victim mentality manze, wase wa bald men manze bana.
It's not even therapy ati much, but in the sense uambie tu msee, embrace this new look.
It happens.
It could happen very young. Kuna wale ulizota akiwa high school, si ndio?
Yeah.
Yeah. Lakini kuilose ukiwa high school vaze ni kupatia bullies manze.
High school is crazy. Imagine unaenda funky.
Hiyo hata si fault ya bullies mzee.
Hata unaweza pata alikuwa ameacha. Mimi hata nilikuwa nimeacha kubully, but sasa
Cheki you.
Lakini sawa ona.
Cheki the bully.
Hata wewe si unaona, lakini hata wewe
Sasa bully ana mind his own business, unaingia na kipara surely.
Huwezi wacha.
unaenda half time unarudi na kipara. Sasa unataka afanye?
But in terms of business, una feel hiyo kipara inakupea heshima fulani ukiingia kwa office. Like ukiingia hivi msee anakuangalia kwa like msee ako na majukumu.
Mazee,
Like unakaa more serious person.
Yeah.
alafu anaingia tu anaona ile video yake ana
Wewe una agree? Inamaanisha uko nayo kiasi, ndio? Niko najua. Msee hajawahi toa hii ni ya New Balance kutoka ni 2023.
Hey, akon
hii ilishonewa kwa kichwa. Alalanga nayo naoga nayo.
By the way, inaitwaje? Nimeona majenzi wakivaa.
Hizi skull cap.
Yeah. Skull cap.
Yeah, skull, yeah.
Ni wase wa kuswim ama?
Zimekuwa nini na Central Cee, I think ndo alikuwa anazivaa sana.
Ah, si sasa one, hizi ni za manini, one.
Ni ya Central Cee ama?
Central Cee ndo alikuwa anazivaa sana, I think. Hiyo ndo alizi.
Aliona Phelps nayo.
Marodman.
Pardon?
Hizi ya kuswim.
Aliona Michael Phelps nayo.
Michael wow. Hii si ya kuswim.
Hii si ya kuswim.
Hii ni ski cap.
For sure you guy.
Hii ni skull cap.
Oh, skull cap.
But si ya kuswim.
Asi ya kuswim.
So kuna ya kuswim.
Hiyo ni difference.
Hii utagwa swimming cap. Hii utagwa one you boys.
Nika ile hii nika ile ya Aman bado.
Unajua ukiswim.
Madhangu ako na kama hiyo guy. Ni venye si ya New Balance.
Sasa mimi watu watemanga na Kamokorino.
Yake ni old balance.
Yake hakuna balance yote.
Ati nani huyo?
Ai ai ai.
Madhangu.
Wow.
Ah ah.
So hii ndo fashion ya ni mayouth sasa.
Ndo eh.
That's what the young cats are doing now.
No, mbona mnaniangalia?
But ngoja kidogo.
Nyinyi wote mnaniangalia. So it is this.
Kaiko msa amekuwaga stylish, si ni uboy?
Unajua mmekuwa kama wazazi sasa.
Si uboy amekuwa stylish sana tangu tumuone, tangu tumujuange. Yeah.
Like at
Alaiki.
Itikia uko na luku.
Anajaribu tu.
Eh?
Anajaribu.
Oh, ni fiti kujaribu by the way.
Sasa mmekuwa kama wazazi juu mnaniangalia, sasa hii ndio swag.
Oh, eh.
Si tunataka
Zizi,
Cheki, na
kukopi bana.
wacha nikuulize sasa the most mzazi question ever.
hii ulitoa wapi? Eh.
What's the future for like the Mwirigi brand? Like what does
Ah, okay.
Yeah.
that look like?
A lot of things. Kwanza with YouTube sahi.
Skull cap.
Maskal kapka.
So guys, mazee nime launch skull cap yangu Mwirigi Balance.
Tao.
Mazee endeni kwa
Wazee.
Cheki him.
website.
Cheki gold.
Ukumbuke nilikuwa na kofia by the
By the way, uko na, oh yeah, actually kuliendaje na ulikuwa
Eh, si ndio? Eh.
mazee, niliangalia nikaona
umeforeshadow kipara kukam, ukaamua kulaunch mbele ni.
Hautazitoa?
niliangalia hivi nikaona hiyo time production cost na nini haikuwa ina make sense. But sasa na pia quality of the, unajua kupata hizo kofia quality poa. Inahitaji, so itarudi tu, itarudi eventually.
Oh, okay.
Mbona majenzi hawezi vaa kofia straight?
Kofia.
Mbona lazima ini?
Kuna vile tu ina feelingi.
Kuna msee ako na kofia hapa, tufunze ni kuvaa kofia 101 for
Kwanza leo Kwanza leo ni vizuri
Kama cool kids.
Gen Z.
uwe kukaa mna kofia, otherwise ingekuwa tu hapa tu. Hapa tu.
But then mi pia siwezi feeling ikiwa right
Eh, ushinda hapa.
But lazima ukue ume make it kiasi ndo upige hizo manini.
ikiwa hivi. Si bado sija make it.
No, like wewe unaweza i pull off hiyo ni side nini.
But itakam. Kila mtu anaweza.
Pia huyu msee ni rapper msee.
Mnoma sana.
Eh, cheki hata tunasema
Piga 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 piga
Piga hiyo pia,
nini ngoma by the way, piga
piga piga
piga hiyo
uko na nini?
piga piga.
man.
Apiga ingine.
Ulikuwa na hebu
Hey.
Usichoke.
piga tena.
Mazee.
Ulikuwa unatoa ngoma juu.
Tuongee kuhusu
Sijatoa bado the second, there's a song that is coming out inaitwa Lost, inatoka this year.
Eh. Oh.
But like with the music pia nataka kujituma more juu sijakuwa nikiandika a lot.
Mo.
But sasa this year pia a lot of music. Niko na reaction channel yangu ya YouTube iko na reaction videos za music because I listen to a lot of rap, so nafanyanga reviews. There's a lot of things coming. Sitaki kusema vitu zenye bado sijamaliza kupanga juu inaweza, but there's a lot coming.
Oh, yeah. No, kuna pepo ya kuharibu vitu ukisema mapema.
Skits lazima daily tu.
Yeah. Na career yako ya kudance inaendaje ndugu yangu?
Eh.
Umse by the way, ni top 1% you guy and dancers.
Pia naanzisha shule ya kudance.
Tena ya shule ya kudance.
But no, it's actually
By the way, we ni mnoma kama msee akuangalia.
no, I'm good. I'm generally good at dancing. Na feeling hii huwa mnani gaslight, to be honest.
Eh.
If you check the views, check the numbers.
Yeah.
No, to deal na numbers.
No, no.
'Cause numbers don't lie.
No, check. There's no way numbers don't lie.
Yeah.
Jay-Z, numbers don't lie.
Kani kumove una movingi.
Hey, so
Kani kwa beat sijui.
Yeah.
So unasema Kolo Blue ajichunge sana.
niko sawa, hiyo niko sawa. Mazee inaenda kukua mbaya very soon.
But you guys ume collaborate na hao ma creators wote. I don't think kuna any creator uja collaborate na, like dancers, actors, nini nini.
Nimecollab na watu wengi. Hadi nimecollab na umse wa kunyoa na jembe.
Yeah.
Geometric Baba.
The other one, the
Kuna mwingine?
Jembe, nini? Spade.
Huyo mse ni mfani.
Yeah, FYP yenyu inakaa aje maze?
Anaitwaje?
Oh my God, anaitwa nani?
There's a guy.
Oh, Safro Feds.
Oh, hiyo nyowase na ni panga na
Na nini?
Anafanya, he's like international.
Yuko na voiceover zingine. It's that guy for voiceover. Ati the village chief
Ile the village chief,
Oh, yeah, I know.
sijui came and I gave him a fade.
Ah, ngoja, anatoa watu na nini? Ananyoa watu na nini?
Wembe, panga.
Jembe, wembe.
So yeye ndo aliharibu hairline yako.
Jembe. Jembe utashika aje inyoe mtu kichwa?
Ni kali. Ni content.
Tangu ende huko, tangu hiyo collab hujawahi toa skull cap.
Wewe hujui content.
Msa alikufanyia nini?
Nasema huko ndo mambo ilienda ikaharibika.
I hope alikulipa poa basi.
Alipigwa cut na jembe
Maze,
One
msee.
Jaimea tena.
ikatoa mpaka follicles.
maze, ah. But yeah, me not
Iza.
Yali alipaliliwa.
Iza me one
Alipalilia nywele.
Liko hadi roots.
naonanga collaboration is nice.
wakatoa kila kitu.
Kucollab na wasee ni poa juu ukiona mtu ana fit style yako, just approach them. Kama itawork ni sawa, isipowork pia well and good.
Yeah.
Hey, itaongeza
Na like beyond like Kenya, like umepiga ma collabs na nini?
Sijafanya na okay. Kev sasa ni vile anakwanga.
Who's like the biggest ni content creator?
Kev si ni Mkenya, yes, but anakwanga majuu.
Nani huyo?
Prince Kev. So siwezi sema ni wa majuu.
Huyo wa 96 ni?
97, yeah.
Oh, anakuanga ni msee wa majuu?
Si anakwanga US, anakwanga US.
hiyo gamaju.
Oh, okay. So other than yeye hujapiga wa TZ hivi?
Sidhani, bado.
Wa UG.
Hautaki kuinua ni ma content creator huko?
Itakaa tu, zitakuja tu. Kuinua, what the? Zitakaa tu.
Si unawapea platform.
Hainanga pressure, zitakaa tu.
Eh, true. Zita align.
Na streaming you guy, niliona uko na setup mzima you guy.
Eh. Ulionaje kwani?
Maze nilifanya streaming for like last year huko, like naweza sema nimestream mara kadhaa. But sasa shida ya streaming, you have to have a lot, inahitaji a lot in terms of like there's so much you can do kwa stream. Sijui kama mnaona huyu msee wa Nigeria anaitwa nani, the bald guy. He's going crazy with the streaming, but sasa yeye unaona
Ule mse urarua tu ni trao kila saa.
anafanya, sijui
Yeah,
Anarua nguo.
anafanya crazy crazy stuff.
yeah.
So you have to have that
Personality ama?
not really the personality, unafaa ukue na feeling with streaming ndio ikupeleke hiyo the next level. Lazima ufanye vitu out of
Yeah, ukue on all the time.
Energy yako inafaa ikuwe at 100 all the time. Yeah.
like ukue tu chaotic, unavunja TV, unafanya,
Yeah, all the time.
Unaruka kwa equipment.
unaleta sijui farasi kwa room, eh?
Yeah.
Like hadi with Speed uliona kitambo, hiyo ndio vitu alikuwa anafanya, ndio sasa after amegain watu aka tone down kidogo.
Anafanya tu kidogo.
Akatulia sasa. Yeah. So lazima ufanye something crazy.
But sasa you have to, kuna formula to it, tuseme kuna formula to it, na si kwa nimeimaster at the time. So and tajua tu, yeah.
Yeah.
Hiyo ulikuwa na stream Twitch?
Twitch na YouTube, I was cross streaming.
So what were you doing?
But Twitch I monetize saizi Kenya ama?
Yeah.
Yeah, it's Twitch by the way alisema, by the way ameacha kumonetize. That's another thing nilisikia nikasema, ah, sasa ni ya nini? Like hakuna hiyo creator whatever in terms of like unajua unahitaji hizo vitu ndio keep the page running. Like uki earn from it ndio utaweza kuinvest back to it. Unaona? Yeah.
So like mbona most ni social media ni as monetize in Africa and in
I don't know, man. Africa tunakuanga tumeumizwa. Hadi niliona juzi Yaga alikuwa anasema, Yaga kuna video alikuwa amepost sijui juzi iko na 100 and sijui ngapi million views. He's making zero from it.
Ah, yeah.
Majuu, IG.
On TikTok ama?
Majuu hiyo ni pesa angekuwa amemake pesa fiti sana hapo. So I don't know why they don't want to
Is it
Is it the
bring it to us.
ni
quality of the audience ama ni
I don't know, to be honest.
Well, okay, I don't know too much about it, but kuna time I think Kisiangani alikuwa anasema vile how once you get views from another place, ka ile video ya Paul the Black, watu walikuwa wanaona kutoka Australia, it made more money than ile imeona na wasee wa
Oh, RPM ama
Oh yeah, RPM,
Kenya.
inajitaje?
yeah. So there's that pia, sijui. Just
So like
So I think Africa vile imeblokiwa hivi huku, if it's in here, kuna do fulani tu ndio imetengwa.
hiyo ndio imewekwa. Like hata ukiangalia with YouTube, watu wa majuu wana earn more than
Kani ama
hakuna lobbying inaweza fanywa tuseme na creators ama na gava ama something to just make it happen?
me I think iko by the creators.
Juu na feel pia creators wa Africa pia wana contribute kwa like the larger cake.
Yeah.
For sure.
Very much so.
Yeah.
Yeah, maybe, I don't know, like kuna time kushaikuwa na the Ameta like something, tukaitangwa hapo, like ilikuwa hoteli gani last year but one. Yeah, but like tuliwaambia hizo vitu zote, but sasa unajua watawambia, "Ah, okay, we've heard you, we've heard you, we'll go and see what we can do," and then now nothing.
Tumesikia.
Nothing happens.
Unaona?
Na Speed maze, mbona huko unamkimbiza you guy? Wewe acha hizo bana.
Sikwe ka vinde.
Speed!
Yeah, take it Speed, I love you.
Vidali tuchocha whole week.
Vindi alichocha watu one week nzima.
Bana. Wewe ulikuwa unamwamini?
Aizi. Now you could tell, bro.
Yeah.
Kuna vile tu unaweza ona ati hey
But mi alikuwa ameniingiza box hiyo guy.
Walai.
Ah, mbaya.
chat, there's no way.
I think alirarua hiyo
But hey, shout out to Vindi.
Alikuwa na psych.
shati mazee, niko like ni serious again.
Shout out to Vindi though. Niliona sasa ameanza kustream pia, yeye anakula views.
And I think that's a very good, it's a very good
IRL.
And I think YouTube is a better
direction. Yeah.
Yeah.
than like Twitch or anything
Yeah.
Yeah.
because YouTube actually pays.
Yeah.
Yeah, he's been hadi sasa I think ako ana stream like hii wiki.
And I think he got the personality.
Yeah, ako na hiyo
Ako nayo. Sasa unaona
Yeah.
psych.
hiyo energy ya ako
Yeah.
Yeah, like kwa
nayo vizuri.
What do you think about his pranks?
chaotic hivyo K-plan.
Hizo prank z.
Sasa tuendelee, moving on forward.
Mimi naweza sema I get where he's coming from.
I think Nduta may summarize in the best way possible.
I get where he's coming from, but I don't think we are so stressed as a nation kukua point yenye mtu anakuja kukwambia kuna mtu atakupiga.
Yes. Uone, hakuna mtu nobody's hakuna mtu one.
And si nimeona amewahi vunjwa.
Ashaing'olewa jino, my nigga.
Ameng'olewa meno mara kadhaa.
Na yani anang'olewa meno na anarudi. Kwani ni toast?
Si anapatanga sasa sponsorship ya dental nini, anaenda anatengeneza.
Yeah.
Anawekwa meno mpya.
Oh, really?
Eh. Sasa yeye ako na meno.
Ah.
Kuna time alikuwa ametolewa za huku chini.
Walai.
Meno ya plastic.
Umewahi pata nini brand deal yenye ukafeel ni kama wanakutusi kiplani? Like ya Colgate ama kitu kaa hiyo uko like,
In terms of Ah.
Undo amekutusi.
Oh, that's a self-esteem issue.
Undo amekutusi imekukunini.
That's now you.
Nauliza like kama oh, like nini?
Ni wewe tu.
Ama zile za BBL. Like cheki, come to fix hii ass yako, alafu tukupatie do.
Najua wakikuitia nywele. Unajua wanaweka nywele pia.
Hiyo wameniita za nywele.
Ati walai.
Wamekuita nywele?
Walai.
But sasa mi wanadhaningi mi siko serious. Me, I'm okay with my it's just
Si waonyeshe
Oh.
content.
once and for all hapa mazee, Mwirigi kuna hairline serious.
It's just content. Mi niko sawa. Hairline yangu iko
For real?
Eh, wazee,
sawa.
Tuonyeshe
Like
you've seen it
bana.
no, like genuinely
here for the first time, wazee. Mwirigi's, cheki zoom. Mwirigi's bald hair.
Auta
Wala, you guy, acha.
Ah! Ah!
W's in the chat, anatoa www.
Cheki, cheki, wazee waseme W kwa chat.
W.
Great reveal, great reveal hapa mazee, once and for all.
no. No, genuinely mi niko happy.
Hii debate inaisha leo.
Sijui watu wanasemanga nini.
Does Mwirigi have a hairline or not?
Cheki, mina naambia mi niko happy.
So, aya.
Kwani hamsikii niko
Www mazee.
Cheki
happy?
Mazee, niko happy.
nimesema niko happy.
Niko happy.
Mi
Songesha basi kiasi tu.
Cheki, wewe
hapana, but niko sawa.
No, ako happy.
nakubuli. Cheki Mwirigi. So would you consider, okay, you're happy.
Genuinely me, I don't look at it at
Would you siku moja so you go all bald? Ukiona inaendana sana, unyoe yote ubaki kipara.
Sasa shida sasa ya hiyo ni head shape yangu.
Sasa utafanya aje?
Juu sasa shida kichwa yangu unaona hapa hivi kuna kashimo inakanga ni kama like hivi.
Oh, kamtaro, okay.
So I might consider eventually ikienda sasa ile imeenda sasa serious, but for now inakwanga tu like content.
Oh, for now no.
So just a question, like, and I know of course you're very happy with the balding, but kufixiwa, what do you think that does to you?
Yeah. Yes.
Like, why is that a bad thing?
It's not a bad thing.
Being bald, ama?
Kufixiwa like the hair.
No, like the guy is reaching out and being like, we can fix your crooked.
Yeah.
Crooked is a stretch, but okay.
Hey, wewe mbona unakubali hizi manu?
Okay, it's okay.
This is like
Hii swali inakuja na matusi na unakubali
It's okay.
Matusi
Mazee, ni sawa tu.
yes.
Acha
mingi.
but you're happy.
tuisikie. Acha tuisikie.
No, so Mwirigi, as a bald
No, he's happy.
No, acha tuisikie tu.
person, yes.
He's very happy.
No, na feel kuna zile extreme, but kuna zingine zenye it's not as extreme and it's just a thing.
Ama you guy, you sold your hairline for his success, you guy, ama?
So, to the devil. Check it.
Illuminati. Cheki
Illuminati.
But yeah, no.
mi hapo nikipeana hairline.
Check it, Mwirigi.
Ilichukuliwa ikapoa.
Wase wengine wanapeana soul, mazee Mwirigi anapeana hairline.
How do you respond?
See a bad deal, honestly.
How do you respond back to them?
Because we yako ilienda bure bila nyota.
Wewe.
You guy hata hukupewa hata fame, maze, damn. You guy,
Yake alipeana class 3.
Nilipata zero.
Alipewa ile idea ile video.
wewe ulipea shetani, shetani alikukona. Cheki, no, nipe tu hairline, success utapata.
Success, wewe itakushow.
Nipe kwanza.
Wewe tulia.
You guy, ambia shetani mazee achangamke bana.
Nilipata the knock-off version ya Illuminati,
Cheki, I'm asking.
Eh, mazee.
manze. Ah.
Wewe ulipata na Baphomet hata si nani.
Nakumbuka hizo ma CD za Illuminati tukiwa, okay, nikiwa mdogo.
Eh, bana.
I don't know, you guys maybe were old.
High school.
I
Oh, ulikuwa
Nini?
No, maybe
oh yeah.
high school.
Cheki, unajua
Damn.
Age shaming, manze, will not be
msa ametuita old sahi.
Okay, poleni, poleni.
accepted on this podcast, bana.
yeah.
Yeah.
Unless utuonyeshe nywele.
Manu ako wapi?
Cheki ni
Unajua mnafahamu mkimwangalia anaweza kuwa alizima huko mahali.
Manu analala you guy.
Man, man.
Manu hajalala for 2 days, acha ajiekelee.
akon.
Mimi ndio nashikilia.
Cheki, iko swali nilikuwa nauliza Mwirigi.
Eh.
Uliza, uliza Nduts.
So how do you respond to these guys?
As you just tell them, I appreciate for reaching out, but I don't think I'm ready for that or something.
Say no, thank you. Oh.
Yeah,
Oh.
You just be cordial about it.
I'm not ready to take the next step.
Unajua the first step ni acceptance first of all.
Next step is crazy.
I think hapo ndo uko stuck.
Si nikisha accept.
I think uko, no, uko in denial.
But he's happy, man.
Huyu msee ame accept.
Sky, oh, huyu ameaccept na tuko na kofia si wote.
Ako very happy.
Let's be honest. Tuko too serious.
Even me, see, I'm happy. See, yes, we are happy.
Yeah, you're very happy.
Okay, it's okay. Wow.
So
Yeah, but
Rap unadai kuperform. You were saying something, sorry.
oh yeah, nilikuwa nasema tu.
No, kuna, I think ulikuwa na answer Nduta.
So you just say like unasema tu at the moment hauko nini for it and ni hivyo tu.
Kwani kuna kampuni ngapi huku za kufanya hiyo shughuli?
Ni mingi.
Ni mingi.
Ziko mob maze. Hii issue ina nini vijana wengi sana. Si hawa tu wawili hapa.
Hata producer huko nyuma
Ina affect
But you know it has
manze, cheki tunachomeka.
Producer tena kando ya lights anatuchoma tu direct.
Ya producer kwanza, hiyo yake ni ya zamani.
Tunachomeka manze.
hiyo ina doubling up kwa set.
Umse ana save up on lights.
Wow.
Cheki, no, unahitaji tu light moja alafu mimi na
Moja
Light moja ita
bounce
alafu mimi ndakuja.
reflect.
inakuja ina light up me.
Unajua nashanga mbona mjawasha hii?
Cheki.
Si ndio ile charge.
Hata nini light ya ambience inagonga kichwa yake ina reflect huku.
But hiyo ya producer hiyo yake ni ya zamani.
Wow.
Unaona hadi ina shine.
Hiyo inamaanisha hakuja kuwa na nywele hapo in a very long time.
Yeah. Hiyo yake si ya recent thing. Yeah.
Unajua ndio ianze kushine. Unajua kuna ile point inakuanga sasa uko na two follicles.
Yeah, tu ni
Yeah.
Bado.
roots.
But sasa point yenye inakaa sasa inakaa kama sura hapa.
Yeah.
Yeah.
Aya, huyu msee mazee yake ni
That's been
Na hata ana kofia ya New Balance, imagine.
Na huyu alijikubali zamani sana. Huyu ako sawa.
hata ungekataa kukubali.
Imagine.
Hata wewe.
Ai, mimi nimeona watu wengine wanashikilia hairline zingine.
Hata wewe.
Ai.
Amkuona I think kuna huyu.
Huyu ni yule alikuwa bullied akiwa high school, je, hiyo story.
Kuna ule sijui CS fulani aliamua sasa yanyoe hapo hivi akuwe na hivi.
Amekuwa na miaka mingi ya kujikubali.
Ai, kuna wasee kwanza Maras ndio
Kabogo ama sijui ni nani.
Kabogo.
wanakataa kukubali kipara mazee. Msee amebaki na nywele tatu huku nyuma bado amekataa nini.
Hata dread zikikuwa hapa bado anashikilia.
Wow. You need to let it go.
Anakaa kama predator.
Haina noma. Cheki dread, you never put a scissor on a natty dread.
So we si ikifika zikibaki kama less than 10 unakata dread ama.
Yeah. Yeah, I think Ja amekubali ukate.
Yeah.
Yeah.
Maze dread I think ikifika hapa maze unafaa una accept.
But I feel like dread inasukumanga nywele nyuma. Mi hiyo ndio na feel ilini affect.
Me I think inasukuma nini hizi ma braids.
Oh, ulikuwa unashinda ukienda salon kutengenezwa?
Si salon tuseme hivyo.
Mwambie iko na kinyozi pia.
I mean, kwa nini?
Kwa loctician.
Handler.
Loctician.
Olo, iza izeni
Hujui
Kindly, kindly,
loctician.
loctician.
kindly.
Kaya iza. Ulikuwa unaenda sana sana?
Ah, si sana, sikuwa na pesa hivyo ya kwenda sana.
Oh, but
But sasa unajua unavutangwa hivi. Sasa inaenda ikivuta
yeah.
Hey, hey.
Iza, usi nini?
Hey, hey.
Cameraman
We.
Cameraman unalala.
amelala, amelala.
Umeona?
Ako kwake.
Umezoom in.
Umeona? No, so guys, we're gonna take a moment to go back. Tunataka kufanya replay ya hii ni reveal.
I will sue you.
We, producer, rudi nyuma tuone. Rudi nyuma tuangalie.
You'll hear from my lawyer.
Where is it? Where is it? Where is it? Where is it?
VAR, VAR.
WW in the chat ame reveal kiasi wadau. So, yeah.
Acheni hizo bana.
Ndio hiyo.
Kiasi yake, kiasi okay.
Ah, ah.
Nimeona. Kweli.
Let's go.
We.
You guy,
Maze, unaona hadi
W in the chat.
hiyo si maze, thanks.
nimewekea hadi hairline.
Hairline reveal.
Maze, I got you.
Hapo
Producer may take personal.
Maze.
Producer amesema hizi flamiwa peke yake. Maze. Take you two Brutus listening to my clip.
Na we cameraman, mbona huku pan kwa producer?
We. By the way, time yenye tukimuongelea. So you are the problem.
So is there a world where like umerudi sasa kwa live performances in your rap ama pia stand up? Umesema you wanted to do stand up. What does that look like?
Yeah. Aki, for stand up ni mimi tu. I can say hiyo naweza confidently sema ni mimi ndio I'm standing in my own way with stand up. Juu with Halaiki so many times ameniambia tuishie, tuishie. I've written jokes, but sasa hiyo I think confidence ya kurudi. Unajua stand up is different.
Yeah.
Juu mi nikienda ni shoot skit sahii ni post online, naweza zima simu na niende, hata mkinitukana mniambie si funny.
Yeah.
I just stand up, you are getting the reply hapo hapo.
Post.
Mtu anakuambia,
Yep.
Instant.
Instantly.
Yeah.
msana anafanya nini? Unaona?
Yeah.
Yeah.
So but I'm working on it to get back to it. With music, nimeperform live last year.
You did sijui vibanda.
Evumba Village, it was my bro, nani Jeff Logan alikuwa na show. Nikaenda nikapiga, kuna ngoma tumefanya na yeye and then pia nikapiga ngoma yangu. But sasa with the music, I want to build a catalog vizuri yenye I can eventually, yeah, I can't say like sahi niko confidently naweza sema ati musically I am there.
Present to the peeps.
I'm working, it's something, it's work in progress. Acha tuseme hivyo. Yeah.
Na music ulianzaje?
Like umekuwa ukifanya tangu ama?
Hey, I started music, naweza sema my first art form ilikuwa music actually. Primary huko nilikuwa naandika, nilikuwa nasikia King Kaka akifanya zile ma spoken word zake.
Una bambi yako.
Naandika mabars hapo hivyo pia.
Betty, Betty, mbona umeni
Anakuanga na ingine anawambia mcount mazee kutoka 1 hadi sijui 15.
Maze.
Sawa, moja.
So
Alafu anapiga mstari.
Mbili.
Mbili, hey, you guy, nilikuwa naona.
zilikuwa zinani impress mbaya.
Rabbit, si ndio akiwa Rabbit.
Akiwa Rabbit, Kaka
Rabbit alikuwa mnoma, bra.
Kaka Sungura, eh.
Sungura, bro. Yeah, he was crazy. So naweza sema music, I genuinely love music as music peke yake tu. So as I'm doing it pia ni kitu na fulfillia, ni passion yangu tu, nimekuwa nikitaka kufanya music since.
Yeah.
Juu hata with my first ever song nilitoanga ile Grind, I think I like unaijua. Ilikuwa ngoma niliandika 2022, but sasa I stayed with it juu sikuwa point yenye naweza record in terms of kupata pesa ya kwenda studio and everything. But when I finally was able to be in a position I can, I did it. Naona?
Yeah.
So ni kama mimi ni kama na tick my bucket list ya vitu najifurahisha at the end of the day.
Bucket list fulani.
Naona? So even if with music haitaifika point yenye iko whatever, it won't be anything to me because like it's something I love. I genuinely, this is making me happy.
Oh, yeah, it's like a passion project to
Naona?
Okay.
say the least.
Yeah.
Okay, naona tumebakisha dakika kama 4. Let's start. Maina Munene, we bado uko hapa na sisi, but just in case kama
Uko na
Manze.
utakuwa, what are you, what tuna comedy culture mazee
Niko area, manze.
kama bakteria.
inafanya nini jo?
Nimeona kuna keki pale, siwezi toka kama sijaikula.
We bado uko around, usijali. Mwirigi, what are we looking forward to mazee from the Mwirigis?
Makuki na makeki.
Mko na jina by the way as when tufikirie we chat, waitwaje the Mwirigis?
We wacha, acha mambo. Shida ya marafiki comedian sasa hii ni nini?
The Mwirigis inaweza weza you guys.
We wacha wewe.
By the way, that's a proper name, you guy.
Yeah. Mazee
I feel like sahii ni ya nini iko so tainted that ukifanya kitu kama hiyo unakaa tu ni kama unafanya the, you see how the generic couple content pranking my
Wacha wapeleke pole pole. Yeah.
Oh yeah.
so it's
My bae.
But you can do it differently though.
weird.
Yeah.
Yeah, but
Yeah.
The way they're doing it.
So msurprise na ndai.
Atenza.
Alafu
That's a different Mwirigi.
after hapo muirudishe.
that's not the same Mwirigi, please.
No, huyu alinunua yake na 1 million cash.
Not the same Mwirigi, guys. But yeah, there's a lot coming. Skits kama kawaida zitaendelea every day. I post every day.
Yeah.
The skits, music. There's a lot of things. Kwanza on YouTube, actually I think tuko karibu kuhit 10K kama tujafika on my YouTube.
Hey. Hey.
10 ngwa.
Maze.
Almost. Shout out.
Maze, so subscribe to the YouTube Comedian Mwirigi too. Follow me everywhere, Comedian Mwirigi. A lot of things are coming. Yeah.
Shout out to you mazee.
Shout out.
Thank you so
Shukran, maze.
Finya, finya, jifinyie manze.
much for coming through bana. Piga hiyo kitu jo.
Yeah, finya hiyo kitu sasa.
Finya hiyo kitu, man.
Finya sasa mpaka itoke hapo.
Mi I think day moja mazee nitasomea watu ngeli huyu msee alinitumia bana.
Aya, imetosha.
Mi nimeona huyu boy mazee akigrow. Ile ukweli si ati nini.
Maze, on a serious note though, genuinely.
Na si na like unafanya kazi safi, na by safi nasema like haukosei mtu au nini. Like mi unaonanga wasee wakikuingilia niko like yo like
No haters whatsoever,
Maze,
mazee,
manze.
nakwanga na haters though.
mnatafutia tu boys maneno.
Walai.
Hey.
Mbona msee akuchukie?
Hey, hater wako dedicated.
Hiyo ndo mi nataka kujua.
Yeah, it's crazy.
Like mi siwezi ona
Eh? Just a nigga doing,
I don't know, man.
bana.
yeah, man.
Yeah.
Yeah.
Like maybe hairline inamtatiza kidogo, but
But
But he's happy
other than that
yeah,
with it.
si mzuri tu.
Yeah, see, he's happy with it.
ana maneno mingi.
Eh.
Yeah.
Mi nakwanga tu kwa zone yangu tu, sinanga shida na mtu.
Ametulia tu.
Maze.
Niliona video fulani, I think msee alikuwa anataka kuvunjana na wewe. Ama was it ilikuwa content?
Ah, oh, ilikuwa blankets.
Uko serious?
So what happened?
What happened?
Sasa ilikuwa blankets. Mi nimechill, msee akakam ati, ni aje? Unajua naweza kuvaa. Nikamwambia si ujaribu. Sasa I think alikuwa ananijicheck or something.
Hey. Yeah.
Sasa alikuwa na hiyo miwani. So ndio akaniambia, ah, na record, na record. Ndio nikamwambia, oh, ah, okay.
Oh.
Then akaenda akacut hiyo part hadi hapo kwa ndio ikae sasa ni kama, but sasa mimi sijui alikuwa anadhani nitamwambia, ah, pole pole.
No, akaipost ati ni. Alikuwa
Na
Yeah.
anachochanaje?
ungemwambia hivyo, ingechoma.
Eh? Ingekuwa,
Bana.
Cheki, mimi sina ubaya, bro.
Na si mrembo alikuwa hapo kando, like ulikuwa umesema na nini ama akwa?
Ah, si, unajua unataka kusema sasa the reason nilisema hivyo ni juu alikuwa hakuwa hapo.
Ah, no, nakujua wewe ni msee wa nini,
Oh, eh?
Imagine hakuwa like
wa hood wewe.
Ah.
hapo, but alikuwa around.
Yeah.
Like kulikuwa na point ulifeel mseleza niva.
Unajua ukiangalia hiyo video alikuja akasema ni aje, hapa amevaa jezi ya Chelsea. Naweza kuvaa.
Eh.
So nikamcheki, unajua ile unasoma mtu kwanza uone kama
Umemsize.
Eh.
ako serious. Nikamwambia ehe.
Ukajua yuko, eh.
Nikaona tu msee ni fala tu, hakuna kitu ya maana anasema. Yeah.
So anatafuta content naye.
That's the thing. So mimi nilidhani ataipost hadi huko ndio ionekane,
Oh, but alikata tu hapo kinini.
alikata sasa hapo kwa. But yeah, niliona nikapata hiyo ndio video yake ya kwanza kwa page yake, so
Ajibambe.
Game ni game.
Oh, at least ulimpea
shout out to the guy, manze.
Yeah.
mpea kakitu hapo mazee.
Ah.
Manze.
Haya. Naona hata nisomee ni comment hapa as we finish. Mtu anasema waitwe Kinuthias.
Alafu the next one anasema all Mwirigi haters are undercover fans, and me hiyo nakubaliana nayo kabisa.
Ni ukweli mazee.
1,000, man.
Unafanya kazi poa sana. Thank you so, so much for ni taking time off mazee kuja kuni.
Yeah. Thank you.
Najua yeah.
Mi Kisiangani mkiniita, si unajua we've been locked in since mazee. Mi hata ukiniita lini, hata uniite usiku kwa okay.
Yeah, mazee. Alafu najua mazee this is the longest umekaa na hiyo ni cup.
It's kind of crazy though.
So nakupe time uende uitoe mazee, at least ni aeration kiasi.
So nasema natoka hapo nje nifanye whoo. Whoo. Aeration.
But mazee si wase wote W's in the chat. Kama uje follow Mwirigi hapo mazee, make sure umefollow Mwirigi. He is a friend of the podcast, amekuwa na sisi ever since tukianza hii kitu.
Subscribe to the YouTube.
Na mbele tunaenda sana mazee.
Mazee before assistant.
So make
Yeah,
Siku hizi wako na
sure
bana.
assistant.
follow Mwirigi.
Sikuacha na assistant mimi.
Hey, bro, conglomerate, bana.
Sasa
Eh?
Yeah.
unapigia unaambiwa come to this place. You cannot talk to Manu right now.
Yeah, this is the pin. And come with an ID.
Manu is busy.
Yeah.
Yeah.
Tufanyie favor, tusaini hapo nini.
Hebu tusainie hapo hivyo mahali.
So guys, we're gonna take a small break. Thank you so much. I think Mike One atakuja asome comments zenye nilikuwa nimeacha, but it's been real. Mazee, 17 hours left. Tumepiga show ingine noma sana, I think.
Wewe usaini.
Noma tena sana.
Umesign?
Shout out.
Cheers, cheers. We'll take a break, then we'll be back.
Maze. Kuna joto.
Sasa uko na hapo na nini? Leather. Eh? Ko sawa? Mwirigi.
Come on, mwambie punch, a punch in. Hiyo shot inakaje?
Niletee mazee dope mazee.
Alafu si
Nilete nini?
kiasi tu.
You guys, will you rewind hiyo shot by the way? Hapo ulifanya nini?
Bash.
Kali, hiyo tunakata.
Niweke hapa tot.
Tochi ya
Tuna drink up. So tuko on, Mr. Josh. Are we on? All right, big shout out Maina Munene, Mr. Mwirigi. About to read some of your comments. So Aidan Flora. This was fun. I think Bashir needs a podcast of his own. Bashir, unasikia? So Aidan Flora says this was fun. You need a podcast of your own. Unanisikia? Manua Kikalas. Mwirigi says akidedi. Josh, unanisikia? Wasako loud hapo. All right. Rais ajiuzulu. I have a feeling when msemi UG. Ati no komongization mentioned in Mwirigi's interview. Guess why? Taking shots at Kisiangani maze, acheni hizo. Kevin Ashvin. You guy, my boss is wondering, I'm very busy on my laptop on a Saturday. Maze, itabidi boss yako amejam leo, itabidi jo. Akasirike. Yeah, remember to like, subscribe, send, support the live on the numbers on the screen. There's a till number, there's an M-Pesa. Support, support, support. Yes, Kevin Ashavin, maze.
Msakomonga kwa area. Oh, producer, you want pictures of BTS? Okay, we'll give you that in a minute. Hadi mimi niko na drink yangu hapa. Wilson Mwangi, kata drink yako pole pole. Tag Team Prude, Nduta, Bash Manu, eagerly waiting. All right, stay tuned, stay tuned. Ati Maya Prude anakuja saa ngapi? Rogers, relax. Rogers, relax, mazi. I am Abdallah. So many M-Pesa. I want to echo what Abdallah nasema. So many M-Pesa, you guys. Rogers, Muya, relax. Maya Prude anakam, relax. Siatafon, amazing convo, Nzige in the building. Team Keep Karen. Okay. Watu wa Keep Karen in the building. Big shout out kwa watu wa Keep Karen. I wonder if you can hear me. Kuna a lot of conversation huko nyuma. Brian Karaoke, wapi KC? Hii ni maji. This is water. The Kisianganis wako na section yao. Relax. Waambia relax. That's Frank. MYF2. Peliza Properties. Maya Prude ndo headliner. Who knows Peliza, maze? Who knows? Who knows? Huo ni Maina Munene na Mwirigi. Cutting my feed down haters. Tuwe Okia Nes, tuweke kwa namba gani? Yo, Okia, look at the screen, you guy. Okia, maze, nataka tuku spoon feed. Bottom left, yes. Njoks 3020 locked in. Thank you, Njoks. Uko na like a nice name. We like your name. James Wanjui, Kibe anaingia what time? Keep it locked. Stay tuned. Relax, relax. Nduta, come kiasi. So we have a comment from Purple Kush. Purple Kush wants to speak to Nduta. Purple Kush says, Purple Kush anasema Nduta ndo star. Akona mtu.
Purple Kush. Si nilikujibu hii last year.
Purple Kush. Ashaiuliza hivi before?
Yes. Nikamshow mimi ndio mtu wangu.
Ye ndo mtu Purple Kush mazee. Umeona umepigwa the side step. Nimetry kusaidia, nimemuita. Aidan Flora, Kisiangani Podcast is a movement best support system. You're right. Hapa kuna watu wanafanya bad behavior huku nyuma. Luaka Patrick, lunch imeiva. Luaka, I don't know. Ndio Mwirigi tena. Na huyo ni Maina Munene. Wana. Oh yeah, Ratina ka niko sleep deprived ka nonsense. Nigga, we woke up at 4. At 4. At 5. This started at around 6. George is here. But siko sleep deprived. I'm resting.
Sema sleep deprived.
Deprived. Ambia Manu heri nyanya zijiuze leo. For real, hapana, usiache biz. Andrinosa, usiache biz. Usiache biz. I'm not sleep deprived.
16 hours.
Kenya Modo, we hear you clearly, usijali. You know, I'm being needy. Do you hear me? You hear me clearly? That's nice. Thank you, Kenya Modo. Lakini mbona umeongeza emoji mbili? Are you being malicious? Ona mazee, ati we hear you clearly, usijali. Alafu anaweka two emojis, you guy. Locked in from Campione di Italia. Okay, Lawson, you're speaking Italian, but we need to know how to properly pronounce these words. Hold on. You'll be introduced. Okay, go, go. Lawson, teach us how to properly pronounce Campione di Italia. Nimecheza na Mpepe via Remil. Thank you. Thank you, Lawson. We need to know how to pronounce the Italian word, okay? Teach us that. Sound message something on WhatsApp. Mike uko sleep deprived. Oyer, cheza chini. Collins, umeona Mike ako sleep deprived ama ni effects za KC? We Kolo, relax. Allegations, false allegations. Hakuna msana kwenye KC, we are sober. We are working. Lewis Kihoro, Dope Pod, short and simple. Thank you, Lewis.
Schofield 6490. Kericho locked in. Shout out Kericho. We love you, Kericho. Send us tea. That's what Kericho is known for. Is it not? I mean, that's basic information, sijui. What do you think of taking ng'ombe viwete as dairy? Check, you're trying to be funny, Desmond. Uko na jokes. Kuja open mic then. BTS tuoneshwe. Relax, Felix, coming through, coming through. There's a lot of hoopla and a lot of activity, but tutaonesha BTS. We've taken note. I heard there's gonna be a Mwaf and Rapture sit down in this IRL. Mostly broke. First of all, to rebuke the spirit of brokenness, mostly broke. Whether or not there'll be Mwaf and Rapture, who knows? Stay tuned, you guys. Stay tuned. Who knows, maze? Ama unaonaje, Murumba? Stay tuned. We don't know. Wanaweza make... You ajuangi hizi vitu. Wanaweza make friends leo. J, I'm the creator. Mike One, enda uchape. Sasa ina mean nini, mtu wangu? It sounds incomplete. Niende nilale, niende nichape. What are you trying to say? Kwani mmetoka kwa ile keja fulani ya red? Mythic Fellow, kwani tumetoka ile keja fulani ya red? Wewe unatuchunguza sana. Hiyo ni comment gani? Achana hiyo keja ya red. Usichunguze mbogi sana. Kevin Ashvin, George can't survive without KC. Wewe unasema hivyo about George, you guy. That's just mean. Kasarani Seasons tuko on kama maumbwa. Yeza, Technology KE. Karibuni sana, love to have you. Karibuni, karibuni. Uncle Wapoda anafika saa ngapi? The Blitz Studio, make it clear. We need to know huyo ni nani. Uncle Wapod sounds like an old human. Oh, tulete chess. This is an interesting one. Luaka Patrick. Tulete chess kabla bundles zako ziishe. Mazee ski itabidi umetop up bundles. Tuko 24 hours leo. But chess anakam. That's the bright side. Nani anachapa hapo nyuma? Define kuchapa. Kuchapa unameanaje? Kwani masaa ya KC imefika? Hey, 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 hey. We don't know. We don't know. Nyi watu wa KC, kwani mnatry kutupeana? Why are you asking so much about KC? KC na lazima iko in the house. Lazima. Oh yeah, sawa, Mike One locked in. Sheila Wambui. Hi Sheila. Locked in from Amsterdam. Loving the pod, guys. Manu ako wapi? Manu took a power nap. He's back in a few. The next guest will be so fun. Manu ako hapo. Makalista number 10. Guest next saa ngapi niweke alarm? Usiweke alarm, in a few atakuwa hapa Makalista. Just relax. Sit tight. Tafuta maji kunywa, relax. Ama uji, who knows?
Wait, si tunaingia tumeimba 1 2 nafaa kupeleka watoi out at 3 bana.
Anaitwa Ribia. He's needy, he has to shout. From Ikunu, Kiambu, locked sana. Karibu.
That's me, yeah.
That's Ngeru Kimani. Karibu Ngeru. Michael anaendea Komonge. Mnanipea ma J the creator. Niende ni Komonge tena. It's too early. Oyer, niambie Uncle Wapod ni nani? Tell me, tell me.
How's your uncle?
My uncle?
Uncle,
Alan Jagi, ako wapi Steve Chalo? Anaweza make technical appearance. Who knows? All right, the guests are pulling in. We'll be back with the comments again. Manu.